Pigia Bwana Yesu makofi makubwa. Amen, amen. Twende kwenye neno la uzima moja kwa moja. Haleluya. Thank you Jesus. Unayeandika somo letu, andika nyota sehemu ya pili. Wiki iliyopita tulijifunza kwa habari ya nyota, na nikakwambia nyota ni ishara ya mtu, au nyota inabeba kile kitu ambacho mtu amekusudia kukifanya duniani. Na tukasoma maandiko kadha wa kadha na kugundua vitu vingi mno. Haleluya. Tukaona kwenye Mathayo 2:1 tuliposoma tukagundua jambo fulani. Tukagundua ya kwamba wakati Bwana wetu Yesu akizaliwa kuna nyota ilionekana mashariki ya mbali, na wakaleta uvumba na manemane na wakamletea utajiri. Lakini tukajifunza kwamba watu wakauliza wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Nikakwambia wakati mtu anazaliwa au anakuja duniani huwa kuna watu wanaweza wakaona wasoma nyota au wachawi, na wale watu wakajua kabisa wewe ni nani. Unashangaa mtoto bado ana siku moja amezaliwa, lakini kuna watu wanasema mfalme wa Wayahudi yuko wapi? Ina maana wao wanamuona kama mfalme tayari. Amen, amen. Tunagundua kumbe unaweza wakati unazaliwa wewe watu wakaona mfanyabiashara mkubwa tayari, watu wengine wakaona bilionea tayari, wengine wakaona tajiri tayari, wengine wakaona mchungaji tayari, wengine wakaona mwinjilisti tayari, wengine wakaona nabii tayari, na vita ikaanza pale. Na tukajifunza kwamba wakati huo Yesu anazaliwa, Biblia inasema Herode akafadhaika na wote waliokuwa pamoja na yeye. Kumbe wewe kuzaliwa kwako kuna mfadhaiko kwa watu. Yaani wewe kuishi kwako duniani kuna watu wanafadhaika kwa sababu nyota yako inawakereketa au inawakera au inawauzi. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila anayezuia nyota yangu, anayekerwa na nyota yangu, ninamtumia moto. Hebu sema fire, fire in Jesus name. Hapo useme hivyo Kiingereza unaenda nacho hivyo hivyo. Haleluya. Na wengine walikaa kimya. Sasa mtumishi mmoja tumehama tena nchi. Haleluya. Kwa hiyo tukajifunza kwamba Herode alikwazika sana na kwa kuzao wa Yesu au kwa kuzaliwa kwa Yesu. Ni mtoto ana siku moja, lakini Herode anatafuta amuue. Kwa nini? Kuna nyota imeonekana. Akasema huyu mtu aliyezaliwa ni hatari sana, anakuja kufanya vitu vikubwa duniani. Kwa hiyo tufanyeje? Tumwahi mapema. Nisikilize, maisha yako yote wanakuwahi mapema. Ndio maana ukiwa mdogo unashangaa kuna harakati zinatokea. Unashangaa mzazi anafariki wa kwanza alikuwa anakusomesha, baadaye anabakia mama na yeye mama anafariki, baadaye unashangaa anakuja ndugu, ndugu naye anakukataa tena. Maana unashangaa watu wanakuchukia tena. Unashangaa mambo fulani yamekuwa magumu hapa katikati. Kwa nini? Kuna watu fulani wameona nyota fulani inawaka kwenye nchi ya Tanzania au kwenye dunia, wanataka waizuie. Na leo nitakufundisha, utaanza kushangaa unapenya, unapiga hatua kubwa zaidi. Hebu sema amen, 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 amen. Kwa hiyo leo tutaingia ndani zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya, haleluya. Tutaingia ndani zaidi na zaidi na zaidi. Na hatutajifunza muda mrefu sana, lakini tuna vitu vikubwa mno. Amen. Twende tukasome Isaya 47:13. 47:13 Isaya. Zevra atobala arabayas. Uliyefika hapo naomba nisomee na tutaingia ndani zaidi, utaona ushindi. Na kama kuna mtu nyota yake imeshikiliwa leo, lazima utoke ukiwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Imehakikishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Ndio? 47:13. Ndio? Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Inatosha. Hapa tunapata point kwamba kuna watu wanaitwa wasomao falaki. Hawa ni watu fulani hivi wanasoma mara nyingi kama Kiarabu, unaweza kufikiri ni maustazi wa maana kweli, watu wanaojua dini, lakini ni wachawi fulani, lakini wanatumia falaki, ambao wao wanasoma, wana elimu ya nyota. Kwa hiyo wanafahamu. Watu fulani nishaombea wanangu kama watatu wanne ambao walikuja kanisani, nikamwambia kabisa, wewe kuna mtu alikuwa anatumia nyota yako. Ananiambia ni kweli alikuwa anafuata na watu aina fulani fulani hivi wana kikofia juu. Wale watu wote walikuwa wananifuata na wananipenda. Kwa nini? Alikuwa na nyota fulani, wanaona wakija kulala naye yule mtu kuna kitu anakichukua. Kwa hiyo yeye anabakia na shida, anabakia anaombaomba. Yaani kuna wakati hela ni za kwako, ile inabidi wewe unamuomba mtu akupe. Amen, amen.
Mtu ambaye ana maarifa sana ya kiroho anaenda kwa wasomao falaki, alafu akishaenda anasema niangalizie pale yule binti, niangalizie yule binti pale. Baadaye kabla hajaoa huyu mtu ambaye anasoma falaki au mtu ambaye ana maarifa haya ya giza, anaenda kwa waganga hawa wanaosoma falaki na wanaanza kumwambia habari zako kabla wewe hujajua. Unashangaa ananipenda sana, hajakupenda sana, kaona we ni dili. Amen, amen. Amen, mwenzako ameona we ni dili. Yaani napendwa, unaandika na nyimbo napendwa mimi. Kumbe unavunwa. Amen, amen. Haupendi unafanyeje? Wanakuvuna. Yaani mtu kaja akaona una kitu fulani juu ukitumia. Alafu kama sasa sikiza, mimi nakusaidia kukitumia hichi kitu. Na ndio mataifa mengi yamekuwa maskini. Wanakuja wazungu huku eti sisi tunakuja tunaongeza resource tuwasaidie kutumia. Na viongozi wetu wengine akili zao hazipo sawa sawa, hawana akili sawa sawa. Wanaanza wenyewe kukaa kama mapoyoyo. Ni mtu kitu cha kwako anakuja pale anataka wewe aanze kukitumia, alafu anakuambia wewe nitakupa 20%. Ndani kwangu umekuja chumbani kwangu. Umekuja sebuleni kwangu, unipangie mimi pa kochi la kukaa. Sebuleni kwangu. Unaweza ukaja nikakupa stuli usikalie kochi langu, ni kwangu. Amen, amen. Nisikilize, nataka unielewe vizuri. Kuna wakati nyota ni yako, ila kuna mtu anakuja mwenye hekima na kujua nyota, anakaa na wewe alafu anakupangia. Mwanangu mmoja mwingine yuko Tungi, akaniambia kuna wakati nikaenda kwa mganga mmoja nisaidie sababu kuna matatizo naumwa sana. Amen, amen. Mganga akamwambia hivi, wewe ninavyokuona una vitu vizuri sana. Yaani nikaa na wewe nikafanya kazi na wewe tutapiga hela nyingi. Mganga anaona. Mganga umekaa naye anakuona wewe ni dili, una kitu kikubwa. Ila ukiambia kanisani hutaki kuamini. Unaona kama mtumishi ananitia moyo, unajua watumishi wanatiana moyo. Mimi kunisaidii chochote hata nisipokutia moyo mimi nitaishi. Mungu atanitunza. Amen, amen. Ninakwambia kweli ya Mungu ili kweli ikuweke huru. Biblia inasema nitakwambia utajua kweli na kweli itakuweka huru. Maana zako ijue kweli. Nisikilize. The gospel, it means it's the truth of God, of God. Ni kweli ya Mungu. It's the good news. The gospel is good news. Injili ni habari njema. Amen, amen. Injili ni habari njema ya wokovu. Kwa hiyo wakati wewe nakwambia habari njema hizi za habari za nyota, lazima utambue ya kuwa wewe una kitu umebeba ndani, na wakati unazaliwa kuna kitu kinaitwa nyota kilianza kuonekana ulimwengu wa roho, na hadi leo nyota uko nayo. Na kama huoni faida yake ni ama ni vitu vitatu: ama nyota imeibiwa haipo kabisa, ama nyota imefunikwa, au ama nyota inatumiwa na mtu mwingine. Lakini kuna kitu unacho ambacho unatakiwa utembee nacho chini ya jua, na ukikitumia vizuri kile kitu utashangaa maisha yako yananyanyuka sana na unashinda kila eneo. Mama mwenzako utashinda kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa unaona hapa kuna watu wanaosoma falaki, na hapa Mungu anasema hivi, mimi ndo nimeamua nikupige wewe, anamwambia huyo mtu. Na utaenda kwa wasoma falaki na watazamao nyota. Ina maana kuna kitu kinaitwa nyota kipo tayari. Jumapili iliyopita tulijifunza kwa habari ya aina za nyota. Tukaona pale kwenye Mwanzo 49. Tulipoona kwenye Mwanzo 49, tukaona pale Yakobo anataka kufa, anamwambia mwanae, anaanza kuita, anamwambia wewe ni kama maji. Anaambia wengine wewe ni kama simba. Anaambia hizi nyota unazoziona ambazo sisi sasa kwa sababu tumeokoka sana, tunaanza kuamini sisi tu kama kiandikwa kwenye Biblia hakipo. Na kuna vingine vimeandikwa hujavijua na hujaviona, wewe unaona ni kama demonic au shetani. Lakini wengine wa giza au watu baki wanaoamini vitu vingine wanasoma hivi vitu na wanavitumia wao kupenya. Na ndio maana Mungu analalamika anasema watu wangu wanaangamia, watu wangu kwa kuyakosa maarifa. Leo pokea maarifa katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka upokee maarifa katika jina la Yesu Kristo. Ukiingia naye unaanza kuomba naangalisha nyota. Radaka sopakata. Ninakataa biashara. Nakataa biashara itashuka. Nakataa sitaibika. Nakataa sitakosa ndoa kwa jina la Yesu. Kuna mwingine nyota yako iko kwenye ndoa. Ndio maana mtiti wako uko kwenye ndoa. Ukiingia kutaka kuingia kwenye ndoa unashangaa ni balaa. Unapigana ngumi zisizo za kawaida. Amen, amen. Unashangaa umetoka umevimba uso. Kwa nini? Kwa sababu nyota yako iko pale. Shetani amekaa malangoni anasubiri. Anatakiwa apite hapa. Ni kwenye nyota yake. Akitaka kupita hapa, nataka nimzuie. Acha nikwambie jambo moja, hebu sema amen, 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 amen. Ninatangaza leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambako nyota yako imefunikwa ama imeibiwa, lazima ifunuliwe na uinuke kwa jina la Yesu. Hebu sema amen, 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 amen. Kwa hiyo tunagundua nyota ipo na zinafanya kazi. Na ni maarifa ya ulimwengu wa roho. Nisikie nikwambie. Nisikilize. Level hii ya saizi Ukristo isipokuwa uko zaidi ya uganga wa kienyeji, basi bado sio Ukristo. Nataka unielewe vizuri. Amen, amen. Sema wewe unaamini Ukristo ni kitu fulani ambacho kinatakiwa kifanyike tu bila kufanya chochote. Yaani unategemea kwamba mtu apone tu kama mtumishi kama amesimama hivi, afanye TV mkono, hata asikuwekee mkono. Amen, amen. Akifanya zaidi hapo anasema si Biblia ilisema tu utawekea mikono ya wagonjwa utapata afya.
Hujasoma maandiko yote unagundua vitu vingine vingi. Hata Yesu agundua alifanya vitu vingine vingi. Kuna mtu alimgusa vazi tu, Yesu hana muda na ikatokea sawa sawa. Amen, amen. Kuna vitu vingi Yesu alimpaka mtu matope kwenye macho na mtu akapona. Inategemea ni namna gani Mungu anaongea wakati huo. Mungu akusaidie. Mungu anataka usaidike kwa namna gani? Achana na utaratibu wako wa kibinadamu. Shida sisi tumekariri baadhi ya mambo, kuna mahala tunakwama. Na kutamkia kwa jina Yesu leo ukakwamke kwenye kila eneo kwa jina Yesu. Haleluya. Tujifunze kwanza, amen. Kwa hiyo unaona kuna watu wanatazama, wanasoma falak na wanazisoma nyota. Ni watu wenye elimu ya nyota hii. Wanatumia majini lakini wanasoma hizi nyota. Kwa hiyo kwa ufupi wao wana hadubini ya kuangalia wewe una nini umebeba. Amen. Na wakati wewe umekaa tu ukijiona uko Uswahilini mahala fulani, ukijiona hauna gari unajidharau, ukijiona tu bwana mimi maisha yangu yako namna hii siwezi kufanya chochote, unabakia sehemu moja. Na unasikia tu watu wengine wanakuambia you need to fight, pambana na maisha. Na bahati mbaya hata maisha hujawahi kuyashika wala kuyaona kama unapambana na kitu gani tangu umeanza safari ya kupambana. Kwa hiyo kwa sababu yaoni yenyewe yako rohoni, inabidi nao uchun ki uingie rohoni ili upambane na kitu kwa namna ya kiroho wakati akionekani na wewe hauonekani. Amen, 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 amen. Vizuri, vizuri. Vizuri. Na ndio taratibu sana. Kwa hiyo nyota ni kile kitu ambacho kinakutambulisha wewe. Nyota imebeba uhusika wako. Au kwenye upande wa giza unaita pembe ya nyota. Ndio kile kitu ambacho tukikiangalia tunajua wewe ukoje, wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini duniani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hichi kitu ni cha muhimu sana kwako wewe, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupatia uonekane. Kwa nini? Hata Bwana wetu Yesu anakuja duniani tu inaanza kuwatangulia nyota, nyota inaonekana. Na kuna watu wanaiona toka mashariki ya mbali, sio hapa Tanzania, walikuwa huko maeneo ya Asia, bara la Asia, wanatoka wanasafiri wanakuja upande huu wa huku kutoka mashariki ya mbali, wanaenda Israeli, Bethlehem ya Uyahudi. Wanasema kuna mtu amezaliwa pale Bethlehem ya Uyahudi, twende pale tukamuone mfalme amezaliwa mfalme. Wao wakiangalia nyota wanaona nyota ya mfalme. Amen, amen. Hebu fikiria jambo moja jepesi. Huyu ni mtoto amezaliwa leo. Hatujawahi kusikia hata anaongea maneno tukasema basi labda maneno yake yanafanana na mwanasiasa. Hajaenda kutengeneza magari tuseme labda huyu ni mtengeneza magari mzuri. Sisi tukazaliwa mtoto eti tunasema huyu mtoto ni mfalme. Amen. Kwa nini? Nyota yako imebeba kila kitu na taarifa zako zote za duniani unaweza kuwa utende. Kwa hiyo nyota yako ikifunguliwa ikakaa vile vile itakiwavyo, unashinda kila mahala kwenye maisha yako. Amen, amen. Amen, amen. Naishi kwa ajili ya Yesu. Naishi kwa ajili ya Yesu. Ona Wakorinto wa kwanza 15:40. Nitasoma mwenyewe. Wakorinto wa kwanza 15:40. Fika hapo. Wakorinto wa kwanza 15:40. Uone kitu. Wakorinto wa kwanza 15:40. Kuna kitu nataka ujifunze hapo. Jebra atalava akavieres. Wakorinto wa kwanza 15:40. Nataka ujifunze kitu. Kuna mtu amefika hapo? Wakorinto wa kwanza 15:40. Nataka ujifunze kitu hapo. Aha, thank you Jesus. Inasema hivi: tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Tuende taratibu nielewe. Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ya duniani ni mbali. Yaani maana yake anamaanisha hii fahari ya mwili wako wa kiroho na mwili wako wa kawaida vina tofauti kubwa sana. Mwili wako wa kiroho maana yake unaweza kupenya kwenye ukuta wa kimwili, hauwezi kupenya. Maana yake ni hiyo. Amen. Aha, 43. Kupandwa katika aibu hufufuliwa katika fahari. Upandwa katika udhaifu hufufuliwa katika nguvu. Upandwa mwili wa asili hufufuliwa mwili wa roho. Hebu sema mwili wa roho. Okay. Ikiwa uko mwili wa asili na mwili wa roho pia uko. Amen, amen. Unaelewa vizuri? Ukisoma 41 pale inasema hivi: kuna fahari moja ya jua, ndio point yetu kubwa sana, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari kati ya nyota na nyota. Okay. Kwa hiyo hata kwa habari ya nyota kuna tofauti ya nyota na nyota. Amen, amen. Kwa hiyo hata Wakorinto ambao ni Agano Jipya sasa wanakubali nyota zipo. Sema kwa sababu unasomaga haraka hukuwahi kuona hichi kitu. Kama hivyo kuna mwili wa mbinguni, wa dunia na wa mbinguni, wewe kuna nyota ambayo iko.
Na tofauti ya nyota ipo, kuna fahari. Maana ya fahari ni uthamani wa nyota unatofautiana na nyota nyingine. Kwa hiyo nyota yako na mtu mwingine zinatofautiana. Ndio sababu watu wengine huwa wanaiba nyota za watu wengine kwa sababu za kwao zimefubaa. Amen, amen. Au ni nzuri kwa sehemu yao, kwa sababu kuna mwingine lazima awe mtumishi wa mtu. Kwa hiyo yeye anasema kwenye familia hatukubali sisi tuwe watumishi wa huyu mtu, tunataka sisi tuwe juu ya huyu mtu. Ndugu zako kwenye ukoo wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaambiwa kwenye ukoo kuna mtu mmoja ni hatari sana. Wanasema ni nani huyo, tuambie. Wanaambia bwana Mwakwa Wangwale nyota yake ni hatari. Baada ya miaka mingi atakuwa tajiri, ndio kama naenda kuomba msaada kwake. Anambia mganga, mimi hicho kitu kinaniumiza roho, siwezi kukubali, tufanyeje? Wakati umekaa nyumbani wewe huna hili wala lile. Mwambie mwenzako unakuwa huna hili wala lile. Hata hili huna wala lile lingine huna. Wakati hauna yote mawili, hili wala lile. Kuna watu wameona nyota yako ni nzuri, wanapanga namna gani wakushushe chini. Amen, amen. Na unashangaa ndugu yako mmoja mzuri anaamua kupigia simu, ninakuomba uje ukae nyumbani kwangu hapa ndakuangalizia kazi. Kumbe anakuvuta karibu kwa sababu aliambiwa achukue unyayo. Wakati huo kashamwambia binti wa kazi na mke wake, watafute unyayo wako mpaka wauzoe na mchanga. Wewe unafanya unasema ninapendwa, nimeitwa Dar es Salaam. Wakati huo kijijini, kijiji fulani hivi ndani ndani. Na wakati huo unajua kabisa maisha yangu mimi nitaitwa hata mtu mmoja niambie tu niende mjini nikae, nitaona jambo la kufanya lolote. Unashangaa umechomoka, kumbe mwenzako ameshasoma alama za nyakati, ameenda kwa wasomao falaki, wanajua kabisa wewe unatakiwa wachukue nyota yako wewe. Wataichukuaje? Lazima una kitu kihusiane na wewe ili waweze kuchukua nyota. Amen, amen, amen. Siku moja nakufundisha kwa habari ya mavazi ya mtu yanahusiana nini na mtu. Na utagundua watu wengi watafunguliwa, utagundua watu wengi sana nguo zao za ndani ziliibiwa kwenye kamba wakati wamepanga kwenye nyumba. Kuna jirani aliambiwa, kuna jirani yako mmoja kuchukua nguo yake ndani ukileta hapa unafanikiwa. Unashangaa tu ilipotea, unajiuliza nani kachukua nguo ya ndani? Na wakati nguo ya ndani hatuwezi kushare. Ameiba ya nini? Mwenzako ana akili timamu, ametimia akakamilika. Ila tu kuna maarifa anayo wewe ambayo hauna. Wewe ukikaa mahali unapiga tu zogo, yani watumishi wa siku hizi. Hey. Wenzako wakipiga zogo wanasifia waganga, wanasema mganga wa kule mzuri. Yaani kuna watu wanasifia waganga, afu wewe Mkristo huko watumishi wanatukwaza. Watumishi, yule naye ni mtumishi wa Mungu. Hujawahi kuwa mtumishi eti unajua mtu mwingine sio mtumishi wa Mungu. Si umepata darubini hiyo wapi? Mama mwenzako fire. Ungepewa utumishi hata siku moja ungekimbia. Moja tu, tungekupa moja tukakwambia hebu kaa, alafu mkaa tusikie sauti ya Mungu, alafu kaa ndani msubirie Mungu. Ungechanganyikiwa kwa sababu sio la kazi rahisi unayofikiria wewe. Anajua Mungu tuna watumishi wake. Amen, amen, amen. Kwa hiyo wanakuita pale nyumbani, wewe unaamini ndugu yako anakupenda. Na wenyewe tuliwahi kuamini hivyo. Sikiliza, anayekupenda sana kuwa naye makini. Anayekupenda penda sana bila sababu, unamwona mbona kama upendo wake hivi. Kuwa makini. Sikiliza, mtu ambaye anakupenda anataka ukaage na yeye tu, hakupi hela, hakupi mtaji, hakwambii cha kufanya, ni miaka miwili imeisha, nakaa na wewe tu, we kaa tu hapa, subiria kuna mambo yatakaa sawa. Kuwa naye makini. Amen, amen. Kuna mwingine kaa na wewe ndani tu unakuwa kama kamsukule ndani. Kwa kinachomsaidia wewe kipindi umekaa ndani, milango ya neema inafunguka kwake yeye. Kwa sababu ili wewe ule lazima ipitie kwake yeye. Na yeye anajua kabisa tangu mtu amekuja ndani kwangu, mambo yangu yameanza kwenda sawa sawa. Akiondoka mbali na mimi kuna mambo yanakataa kwenda. Kwa hiyo siku nataka kufanikiwa nakwambia sasa unanikwaza, kwani uende kufanya shughuli fulani? Kaa na mimi. Analalamika kabisa, mpigia na mama yako simu leo ameondoka, yani yule anakuwa na kiburi siku hizi. Anasema mbona bado maisha yake hayajakaa sawa? Sasa maisha yangu hayajakaa sawa na kuhusu nini? Hebu sema fire. Yanakuhusu nini? Mimi na raha, sijalalamika, silii, sina kilio chochote, sijakuomba hela. Kuna ndugu zako wanaona kelele na wewe wanakufuatilia. Yaani huyu una maana hangaika sasa ingekuja kukaa hapa kwangu. Ah, mimi nimepanga, najua nilipaje kodi, nikae kwako kwa nini? Kwa nini nikae kwako? Kwa nini? Kuna nini? Nisikilize, haya mambo ni maarifa fulani yaelewe sana. Ndio maana leo kuna watu wanataka kung'ang'ania wewe. Kwa nini? Baada ya kuwa na wewe kuna kitu fulani kilikuwa kinawaka kwao vizuri. Wakati umeondoka wameanza kuona giza mara fulani. Na tunawatia giza katika Yesu Kristo. Ile nyota yako hautaitumia tena kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ukaondoka ufanikiwe kila mahala katika Yesu. Ndio maana unashangaa hata kuna maisha fulani ulivyoingia kwenye maisha ya mwanaume fulani, maisha yake yakaanza kubadilika. Alafu wewe umebakia vile vile hujui tu. Nisikilize, ukimtingisha kidogo ukichomoka anaona vumbi. Yeye mwenyewe anasema Ni kweli kabisa kuna wanawake wengine, lakini huyu kuna kitu fulani kipo, kuna nyota fulani inawaka kwangu. Kuna namna fulani mambo yanaenda sawa sawa. Acha nikwambie, songa mbele kwa Yesu Kristo. Vaa ujasiri, nyota yako ikang'ae kila mahala, ukapenye kila sehemu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Kuna maswali unajiuliza, unaweza kujiuliza mwenyewe, hivi mbona huyu hanisaidii? Kuna watu wako hivi duniani, hata ukienda mahali ni marafiki au mtu anaweza kukupeleka sehemu akununua chakula cha 30,000 ukakaa naye, lakini unamwambia naomba nisaidie 100,000 ya mtaji. Unahangaika, lakini ukitembea unaona mnaenda ananunua kiatu cha 100,000, yuko na wewe, anatoka hapo kuna kitu fulani mnafanya cha thamani kubwa sana. Alafu unasema Mungu wangu, sasa niambia nitafutia mtaji, mbona bado? Mwezi wa kwanza, wa pili, chomoka nenda, tafuta chumba cha giza cha 15,000, jibanze mchana jua likiwaka toka katembee bichi, rudi mjioni. Bora chumba kipigwe jua, kwa sababu unajua da kuna vile vyumba fulani havina signboard, si unajua. Wakati huo mimi naanza, kuna mahali kwa nakaa kwa mchana sitaki nikae ndani. Ni kanuni. Mchana hutaki ukae ndani. Amen. Kuanzia saa 7 hivi unatakiwa upotee. Alafu uje urudi kuanzia saa 12 ndani. Kwa sababu panachemka. Haleluya. Panachemka. Kwa hiyo ni bora ukae mwenyewe, lakini kuna kitu unakitengeneza kwenye maisha yako. Amen, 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 amen. Ni bora. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Kuna mtu akishaambiwa unakuja kwake Dar es Salaam, unajua nimekuja napatiwa kazi. Kipindi umekaa kwake, kuna siku moja unazolewa mchanga wa mguu wako. Anapeleka kwa mganga fulani, anasema tumeleta nyayo yake hii hapa. Wewe unafikiria ni mchanga, nisikilize, ulipokanyaga wewe watu wanabeba. Kuna kitu chako kimebaki pale. Nguo uliyoivaa wewe, ndio maana Elisha alipochukua nguo ya Elia ikawa na upako. Ndio maana mwanamke alikuwa anataka damu ya nguo ya Yesu ikawa na upako. Kuna mahusiano kati ya wewe na kitu chako chochote kile. Haleluya, haleluya. Watu wa giza wanajua maarifa haya. Hebu sema wapigwe kwa jina la Yesu. Sema wapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Biblia inasema kuna fahari kati ya nyota na nyota. Amen, amen. Kwa nyota za aina nyingi, kuna watu wengine wana nyota ya jua ambao ni hatari sana, nyota ya jua. Naandika, unaweza kaandika. Hii nyota ya jua ni nyota aina fulani ya nyota ambayo wewe unawaka sana lakini kwa muda mfupi. Na watu wengi nyota ya jua hiyo maisha yao sio marefu. Amen, amen. Unakuja kukuta amekuja kufanikiwa mbeleni sana kama marehemu Kanumba kidogo kwa miaka fulani kadhaa, alafu inawaka kama jua, alafu baadaye jioni inafika inazima, unaondoka. Kwa kama mtu fulani ana nyota hii ya jua, inabidi muombe Mungu sana akupe maisha marefu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Watu wanaanza kuogopa, watu hawapendi kufa. Amen. Amen. Haleluya. Watu hawapendi kufa. Amen, amen. Kwa hiyo kuna nyota hii, nyota ya jua ambayo inaangaza sana kwa muda mfupi, na huyo mtu anaonekana kwa muda fulani, lakini kipindi fulani anakuwa ameondoka. Haleluya. Unashangaa ni mtu fulani ambaye anapata umaarufu, amefanya kitu muda mrefu, lakini anapata kwa muda mchache, baada ya muda mchache ile nyota inazimika. Kwa hiyo mtu mwenye nyota hii ya jua inabidi uhakikishe wakati ambapo mambo yamefunguka, jikusanye vizuri, kaa vizuri, fanya mambo yako kwa makini. Nisikilize, wakati huo ambako wewe unavuna sana, weka akiba, tunza, ni muhimu sana, kwa sababu una nyota fulani aina ya jua ambapo kuna muda unazuka, kuna muda inashuka, kuna muda unazuka, kuna muda inashuka. Kuna watu wana nyota hii aina ya mwezi. Amen, amen. Hii aina ya mwezi ni muda mrefu sana, lakini akishikilia kitu kinaenda moja kwa moja muda mrefu. Haleluya, haleluya. Hizi ni aina kuu mbili, lakini ukija kuangalia vizuri kuna aina nyingi za nyota. Ukisoma pale kwenye Mwanzo 49, sio sehemu yangu leo sana sababu nifundisha kwenye part 1 na YouTube utaipata. Amen. Kwa hiyo pale utaona namba, wewe ni kama maji, wewe ni kama bahari, wewe ni kama ndama, wewe ni kama hiki. Anawaambia wanaye pale Yakobo wakati anaondoka, anasema ona nyota hii, ona nyota hii. Ndio maana ukiona kabila la Yuda, kuna mtu alikuwa anaitwa Yuda, Yesu akasema wewe ni kama simba Yuda. Ndio maana Yesu anakuja anasema mimi ni simba wa kabila la Yuda. Kwa nini? Yesu alipokuja na nyota yake alikuwa na nyota ya simba. Akipita mtu barabarani anasema watu wanafundisha nini huku ndani? Alikuwa na nyota ni ya simba. Ndio maana anasema mimi ni simba. Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo usiwe unaona watu wa dunia wamefundisha vitu, wengine wametoka kwenye Biblia humu humu kwenye Biblia yako wewe. Na wewe umekaa unashangaa tu humu humu. Amen, amen. Na kuna mambo ukiyafanya kwenye Biblia yako humu yanaleta matokeo makubwa. Humu humu ukiyachukua ukayafanya yanaleta matokeo makubwa. Na wewe uko nayo sema uisomaji. Yaani nilikuwa naangalia mtandaoni nikaona mtu dada mmoja anafanya comedy. Anasema light kama Biblia ingekuwa ni kama simu zetu. Amen. Kwa hiyo akawa ameshika Biblia hivi anaigizia. Akawa yuko jikoni anapika hivi, anakoroga huko na Biblia hapa. Anaangalia cheka, hey, amen, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Baadaye akawa yuko anapiga mswaki bafuni yuko na Biblia. Anaangalia, hey, anafurahi, Bwana acheka. Bwana anasema Biblia ikiwa kama simu zetu tunakuwa nayo muda wote. Kuna mahala pale utakuwa kiumbe cha ajabu au mtu wa ajabu ambaye hujawahi kumuona. Lile neno la Mungu lina nguvu ya ajabu kubadilisha akili yako na kubadilisha maisha yako na kubadilisha hatua zako. Ukianza kulisoma, ndio maana kuwa na Biblia kila wakati kwenye simu. Pitia, ukiamka soma neno la Mungu. Kama hujasikia habari mbaya, hujasikiza muziki wowote, maana unaweza kusikia sana asubuhi kinaingia kichwani. Anza na neno la Mungu. Tafuta neno la Mungu. Kwenye group mimi huwa na share kila siku neno la siku, kila siku kuna neno la siku lipo.
Kwenye magrupu yale ya WhatsApp kila siku, na hakuna siku tumekosa, na kama tulikosa ni bahati mbaya. Kwa nini? Nataka akili yako iwe updated na neno la Mungu. Maisha yanakuingizia taarifa nyingi, madaktari wanakupa taarifa nyingi, uchumi unakupa taarifa nyingi, hofu inaingia, lakini neno la Mungu linasimama milele. Biblia inasema dunia itapita na watu watapita, lakini neno la Bwana litasimama milele. Kuna kitu kinachosimama milele, kiweke ndani ya moyo wako, utasimama milele. Kwa nini sisi tupo siku zote licha ya uchawi na uganga kuwa hapa na ushirikina ulioko? Hasa eneo hili, eneo hili sio mchezo. Amen, amen. Eneo hili sio mchezo. Ungekuwa unaelewa, ungetusupport, ungekuwa unapiga makofi unalala hapa hapa, sema mtumishi wa Bwana tuko pamoja. Umekuja kutusaidia. Ila tu akili yako inasahau, unaona kawaida tu. Unasema kawaida tu. Achana na eneo hili, mji wa Kigamboni. Ni mji fulani hivi ambao hata watumishi wengi washafungua hapa huduma wakaondoka wakaacha. Kwa nini? Watu wake wanalogwa kupita kawaida. Amen. Ukishangaa hata huduma inalogwa. Ukishangaa hata unaoamini wanalogwa na wenyewe tena. Ukishangaa tena wakupendao na wao wanalogwa tena, wanakuchukia. Mudi zinabadilika. Watu wanalogwa. Mtu anakuwa na nia nzuri kabisa, nataka ni support kanisani niweke bati. Akilala akiamka hivi anajisikia mwenyewe hapana, sijamaliza ujenzi wangu. Kwani kanisa ni la nani? Watu wanalogwa. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kwenda sehemu zingine kule ambako anga limeshafunguka. Lakini sisi tumekusudiwa na Bwana mahali hapa, lazima kieleweke kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tukutengeneze wewe uwe shujaa mahali hapa, ukapenya, ukamiliki biashara mahali hapa, ukasapoti mahali hapa, ukainuka kiuchumi. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, kile katika mahali hapa, mahali ambako uchumi wako umefungwa, mahali ambako umezuiwa, tunaachia nguvu ya Bwana ikatembee. Tunaangaisha ile nyota katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Na kama ukiwa hapa baada ya miaka kadhaa utaanza kuona kuna watu wana matajiri wako mahali hapa isipokuwa kawaida. Haleluya, haleluya. Takuwa kuna mahali tunataka tu nani hapa nyuma kwa hapa kuna space kidogo hapa ya serikali. Tutakuwa tunaitumia kidogo kupakipaki magari. Amen, amen. Gari ni gari, hata kama wanasema ni Vitz lakini gari umepaki nini? Gari. Haleluya. Imagine inatumia petroli au diesel. Ni gari hiyo. Amen, amen. Sikiza, mbona kuna bajaji zimekuja, bajaji fulani hivi kama gari. Hata hiyo tu wewe chukua leta paki. Nakwambia kuna uhakika wa kunyanyuka kwenye uchumi wako. Kuna uhakika wewe kupenya ukawa kwenye madhabahu ukasikiliza kila kitu. I'm telling the truth. Nakwambia ukweli. Shuhuda ya kwanza, mama mmoja alikuja hapa, alikuwa anakanda sijui kilo moja ya unga, alikuwa tungi. Yule mama ameanza kukanda hadi siku hizi akapotea na kupotea, akawa busy na kanisani hawezi kufika. I'm telling the truth. Mama alikuwa anadai hela zake huyo hapa. Vitu vingine hatujashuhudia. Alikuwa anadai hela zake muda mrefu sana. Baadaye tumekuja nimwambia, nikampa unabii, Bwana anasema 1 2 3, alivyotoka akaanza kuona kuna njia kwenye ile mambo yao kama miaka na miaka. Uchumi hapa unanyanyuka. Amen, amen. Amen, amen. Isitoshe nikikwambia habari za Mama Luka, Pastor Agnes hapa. Kuna vitu fulani baada ya wenyewe kuambatana na mimi, kuna vitu vikaanza kwenda. Siku moja mume wake ananiambia baba, mimi miaka yote mimi sasa hizi nishika hela kama hii kwenye kazi kwa hivi ilikuwa ni ngumu. Anasema kweli Mungu, hivi Mungu ananipenda na mtu kama mimi. Ananiambia kauli hiyo ilibidi nicheke. Mungu amemsurprise mpaka anasema hivi na mtu kama mimi yani. Kama mimi yani. Kwa nini? Aliambatana na neema sehemu fulani, ile neema ikamsurprise. Acha nikwambie, ukielewa Mungu anataka kufanya, utaona kuna neema ya ajabu inakutokea kwenye maisha yako. Ng'ang'ania huko sehemu sahihi, achana maneno. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Sijakwambia habari ya Johannes. Johannes alikuja hapa analia, mambo yamekataa, alikuwa na mabanda si mangapi ya kuonyesha TV. Yeye mwenyewe anakimbia mabanda yake mwenyewe. Kalogwa anakimbia mabanda yake mwenyewe. Mabanda yake anayakimbia mwenyewe. Akaja hapa mtumishi tukamwombea, alikuwa siku ya mkesha. Baadaye akakaa kalala hapa na Mungu tukamwombea. Baada hapo ka apply kazi, kapenya zile kazi, kaondoka. Majeshi, majeshi. Sikwambia habari ya Josephine, hajawahi kushuhudia. Josephine mwenyewe ushuhudie leo. Kwa utukufu wa Bwana, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Amen, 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 amen. Ngoja aje akushuhudie leo. Wewe hujui, wewe hujui. Ngoja akushuhudie. Haleluya, haleluya. Simu yake ya kwanza ananipigia wakati huo, ndio anasema naye mara ya kwanza. Anaambia mtumishi wa Bwana, mambo yangu mimi hayaendi. Nikamwambia kwani kwanza analia zake. Amen, amen. Kwa hiyo nilisikia analia, ndio simu yake ya kwanza. Alivyokuwa analia, nitaomba watu wa media ndio iende hii. Amen. Nisikilizeni, tuko kwenye vita na shetani. Biblia inasema hivi, Ufunuo 12:11. Nieleweni kwanza, amina. Inasema kwamba nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nisikilize. Ulimwengu ambao tuko saizi, Mtu anaposema hauna Mungu, unamuonesha ushahidi. Hapa amefanya nani? Huyu ni mtu. HIV inaponaga, amepona nani? Ameponya nani hapa? Si Mungu hayupo, huyu ni nani? Inamshinda shetani kwa asilimia kubwa. Ushuhuda una nguvu kubwa ya kumshinda shetani. Hebu sema amen, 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 amen. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Haleluya. Majeshi, majeshi. Mbona umepoa au tushuhudie? Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Sogea huku mwanangu bana. Tukishapiga ushuhuda baada ya hapo hakuna kurudi chini tena. Tumesahau kumbukumbu lake chini. Anapanda juu na kwenda juu kwa jina la Yesu Kristo. Anang'aa na kung'aa kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe utapokea neema hiyo katika jina la Yesu. Hebu sema amen, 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 amen. Wakati huo simu yake ya kwanza ananipigia. Nilikuwa namwambia usishuhudie kwanza kabla mambo hayajakamilika, kwa sababu kuna muda mwingine ukisema vita nyingine inaongezeka, unaleta vita isiyokuwa na sababu. Simu yake ya kwanza ananipigia pia ananiambia, mtumishi wa Bwana, nimechoka, nina madeni, niko vibaya sana. Nikamwambia shida nini? Akaniambia kwa kweli hela yote itaka kuja kwangu inapotea, haiji. Akaniambia sasa kuna karibia milioni 2, tumecheza mchezo muda mrefu, nimehangaika kutoa hela. Leo hii anayepewa akanitumia hela ya mchezo kapotea. Hata ndugu zake hawajui yuko wapi. Ni mtoto katumwa kapotea, hata ndugu zake hawajui yuko wapi. Yaani hela yako inampoteza mtu. Amen. Ili tu wewe uteseke. Yaani kuna mtu fulani amebana kona fulani, maisha yako na hela yako usishike hela yako. Yaani inapofika zamu ya hela yako ije, kuna mahali fulani giza limetiwa kwenye nyota, azishike hela, apate tabu, aendelee kulia, aendelee kuaibika, ikawa shida na vita kubwa sana. Baadaye nikamwambia, baadaye akafanikiwa kuja, akaja kuja Dar es Salaam. Wakati alipiga simu kwa Morogoro. Alivyokuja wakati huo alikuwa na allergy kwa mikono, akapona ile allergy, alikuwa amevaa kikoti fulani kanisani kajificha. Tumeomba. Wakati huo nilikuwa na watu wachache sana. Ibada tulikuwa watu wangapi? John anakumbuka, alikuwa watu kama watatu. Amen, amen. Alafu uje uniseme za hizi, wewe utapigwa tu. Wewe unaweza kukimbia watu wasema jamani, naomba tuahirishe ibada, tuahirisheni, sijisikii upako leo. Naomba muwe wengi afu mje. Wewe ungefanya hivyo. Wakati huo ndio hivyo. Baadaye ibada imeisha, hata mimi sijui. Anakuja kuangalia hivi ile allergy imeisha yote, vipele vile vimekauka pale pale kwenye ibada. Baadaye tumekaa nikamtabiria, nikamwambia naona kuna shule fulani inaitwa Destiny, akaenda ile shule. Ile shule naye akaanza, angalia hii vita. Shule nayo ikaanza vita ikawa kubwa. Ikapita miezi mitatu amlipe mshahara. Na kwa mshahara ulikuwa 100,000 na ngapi?
180,000.
Kibicho mshahara 180,000. Amina. Yaani hela ni ndogo na bado shetani anazuia hawakupi hata hiyo. Hebu sema wapigwe kwa jina la Yesu. Hata hela ndogo hawakupi pia. Mtumishi, mimi tena watu kasema wote nimewakosea nini? Watu wanataka hilo swali. Haujamkosea mtu, lakini watu wanataka ukose. Hata kula hata chai usinywe. Uwe mkavu vile vile, wanataka uwe hivyo. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Maisha yangu yatapenya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimwachie kwanza tushuhudie. Amen, amen. Kuna la saizi sasa, unaweza kuna la saizi. Kuna la saizi. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Josephine Lukando. Mimi ni mwenyeji wa Tanga, ila niko Dar es Salaam sasa hivi, naishi nafanya kazi.
Anaishi Dar es Salaam na anafanya kazi. Mama wenzako anafanya kazi au unaishi Dar es Salaam? Hapa sasa upele umepata mkunaji. Hapa yeye anaishi na anafanya nini? Mama mwenzako anafanya kazi. Neema ya wapi? Ya madhabahu hii. Nisikie nikwambie, nataka nikueleweshe kitu. Amen, amen. Nataka tuskip hapa katikati. Kuna vita nyingi zitokea katikati. Nataka hii ya mwisho kubwa kwanza. Amen. Hii ikimpiga shetani adondoke chini, alale, tuone Bwana anainua na Bwana anabariki kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati wewe yuko na mimi. Nakumbuka kuna kipindi cha nyuma imetokea vita ya watu fulani walikuwa wanamtafuta kwa sababu alikuwa anajua ni mwanangu ambaye yuko karibu. Kwa wale maadui wanamtafuta, anambia njoo huku tuongee. Wanamuita mahali fulani hivi kwa watu fulani ili wanipige vita, wanamuita yeye kwa sababu alikuwa anajua yuko karibu. Akaendelea kung'ang'ania, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kuna neema ya kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu, kumshikilia kwenye kila sehemu, ukaenda naye. Kuna namna utainuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Alikuja kupata kazi, baadaye akapata kazi nyingine ya pili, akawa mwaminifu kutoa fungu la 10. Amen, amen. Nikamwambia najua Mungu atakuinua, Mungu atakupa hatua. Ona kilichokuja kutokea. Mara ya mwisho najaribu kufupisha ile akija kuelezea iwe ndogo. Mara ya mwisho akaenda kwenye interview mahala fulani, akaniambia kuna sehemu fulani imeitwa interview. Nikamwambia hamna shida. Tukaomba. Kwanza akaja na form, nikampa form ofisini, nikamwambia tunaona one on one. Akaniambia kuna kazi fulani, nikaanza kumwambia, nikamwambia naona kuna kazi fulani unaenda kupata. Nikamwandikia, nikuandikia kwa kiasi gani kwenye ile nani, kwenye ile form.
Uliniandikia 750,000.
Kwenye form nikamwandikia mshahara ni 750,000. Amen, amen. Mwacheni tu apeleke taarifa. Haleluya.
Lazima ukiwa na maadui yako usiwablock wote kwenye simu. Usiblock adui zako wote, achia mmoja anayepeleka taarifa headquarter kwamba wameinuliwa. Amen, amen. Ukiblock wote hakuna anayerudisha taarifa. Amen, amen. Unaelewa? Usiwe na block watu ovyo ovyo, waache. Si watu walisema Mungu wako hana kazi, waache taratibu. Alafu wakati huo umevaa vizuri, amen, amen. Wakati huo umevaa t-shirt original, amen. Wakati huo umevaa raba kama 80,000, 100,000, 90,000, unaiposti, posti kisha na posti tu. Sababu WhatsApp ni ya kwako, hujamlazimisha mtu aangalie status zako, akiangalia ni yeye, mpostie. Mungu akikubariki lazima tuseme, hebu sema amen. Biblia inasema hivi, let thy prophet appear to everybody. Anasema na kufanikiwa kwenu kuwe dhahiri kwa watu wote. Yaani sisi tulipokuwa tunahangaika watu wanakuona, ukifanikiwa wakuone pia. Achana ule ukiwa zamani sasa usijioneshe. Biblia inasema hivi, taa ichukuliwe ikawekwa uvunguni. Kinara kinawekwa juu ili kila mmoja aone mwanga. Ninatamka mwanga wako kaonekane kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tuseme Bwana ametubariki, Bwana ametupigania, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Nikamwandikia kwenye fomu ile kama unavyoona watu wanaonana ambao wameshaona wanaonana nafahamu. Yeye kuja na mtu juzi nikamsaidia, ninamwandikia pale. Wanaona nikamwandikia ni hii. Akaniambia mtumishi, akaniambia baba pale watu wa diploma hawalipwagi hela za hivi. Akaanza kunishauri. Amina. Na mimi nikasema ushauri wake, nikamwambia ungetaka tuandikeje? Nikamwambia basi acha tu hivyo hivyo, hata kama waga sio namna hiyo, acha hivyo hivyo ilivyoandikwa. Unajua kuna wakati unavyoambia kitu cha imani kubwa, wewe unatafuta imani yako fulani. Akaniambia pale watu wanakuwa kama 5 ngapi? Nikamwambia subiri kwanza, tulia. Aliniambia 4.5, 4.5. Nikamwambia mimi nimeona hii. Mimi nilivyoona nimeona mimi. Kwa hiyo wewe unaniambia unachokijua. Kwa hiyo unachokijua achana nacho kwanza, kiweke kitunze. Nilichoandika kiache kama kilivyoandikwa hivyo hivyo. Amen, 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 amen. Wakati ametoka mahali alikuwa amepanda kaza kulipa 300,000, sema ilikuwa 300,000 kule kwenye restaurant.
Ilikuwa 300,000
Baadaye kawaje kwenye interview.
Kwenye interview nilioenda ya shule, maana hiyo connection ya shule nilipata kupitia ile ile restaurant nilikuwa nafanya kazi ya kulipwa 300,000. Nimeenda kwenye interview ya shule, kwanza interview ya kwanza nikajikuta peke yangu. Mimi nina diploma ya education. Nilisoma masomo ya science. Sasa kule kwenye interview nikajikuta peke yangu mimi ndo mwenye diploma. Peke yangu mimi ndo mdogo kiumri. Peke yangu mimi ndo mwembamba. Yaani mimi ndo nilikuwa niko tofauti na wote.
Lakini kumbuka kuna unabii ushatoka tayari. Amina. Amina. Ni mtu anayeenda mahala lakini kuna neno la unabii linaenda na yeye. Kuna safari anaenda na neno la unabii. Siku nafika kwenye interview asubuhi, naona simu, sijaamka. Maana nilikuwa nafanya huduma sana usiku. Kwa asubuhi ananikulupua na simu, nasikia simu inaita, akanipigia hello, nikamwambia hello, nakumbuka siku hiyo. Akaniambia baba niombee tu sana. Nikamwambia tumeshaomba tayari. Omba kama nikiangalia watu hapa, hata nikiwaangalia tu. Na viangalia kuna watu wamenyooka wamekaa yani. Unamwangalia mtu ana masters, mtu ana degree pale education amekaa. Anasema wengine wamekaa wamejaajaa. Au mimi ninavyoonekana baba naomba tu uombe sana. Nikamwambia wala usiogope, Mungu atatenda vile vile alivyosema.
Basi nikafanyiwa ile interview ya kwanza. Nilipofanyiwa interview ya kwanza tulikuwa watu 8. Mimi ndo nilikuwa na diploma. Kulikuwa na watatu wana masters, kulikuwa na 4 wana degree. Tulifanyia interview ya kwanza, wale watatu wenye masters na mmoja wenye degree wote waka disqualify, wakatoka. Tukabaki 4 ambao mimi na diploma peke yangu na watatu wana degree. Tukafanyiwa interview ya pili. Walikuwa wanataka watu wawili. Tukapita wawili, mimi na yule mmoja ambaye ana degree. Sasa ilipofika hapo walimu wote yani wale ma interviewee wote, ma interviewer waliokuwa wanafanya interview wote wakawa wanaweka pointi nyingi sana kwangu, kwa sababu mimi nina asili ya ucheshi. Kwa hivyo nilivyokuwa nimechangamka, nauliza maswali, najibu, nafundisha, wakasema huyu ana qualify kwa hivi kitengo. Director wa hiyo shule mzungu, mimi shule ninayofundisha ni international, sio hizi za kawaida, ni ya Cambridge. Akasema mmechagua nini kwa huyu binti? Kwanza ni mdogo kiumri, pili ana diploma, mmeona nini? Wakamwambia sisi ambao tumemfanyia interview yeye ndo tunajua nini anacho.
Amen, amen. Pia Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Unanielewa hapo? Ikafanyika interview ya kwanza, watu wakampitisha, mkuu wa shule ikabidi director, mmiliki wa shule. Zinaitwa nini bridge? Zinaitwa nini zile shule?
Cambridge ni shule zenye mfumo wa Cambridge. Director ni Scotland.
Hujanielewa vizuri. Hiyo shule unampeleka mwanao chekechea, utajijua mwenyewe ni chekechea darasa la kwanza, analipa milioni 35 ada kwa mwaka. Unaelewa eh? Mwana mwenzako upo hapo. Sasa director mwenye shule mwenyewe akasema haiwezekani mtu mwenye diploma, kwa nini ndio huyu mweke wakati kuna wenye degree? Kwa nini? Inakuwaje? Kwa nini? Akanipigia simu tena akaniambia kuna mtu mwenye shule labda na mashaka, mtu mwenye shule. Nikasema hakuna, kama mwanzo umepita na saizi inapita hii, tulia kwanza hivyo hivyo, tunaomba. Wakati huo nikamwambia tufunge. I think it was, kuna siku tukafunga, akaja akashinda kanisani. Ilikuwa Jumatano moja. Nikamwambia tunafunga. Huyo mwenye shule sio shule yake, ni Mungu ndiye amemweka kwenye shule, tunafunga hii kazi lazima upenye. Acha nikwambie, ukiwa na Bwana nyuma yako, ukiwa na Mungu upande wako, hakuna kilichokuwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Nataka niinue imani yako kiwango fulani. Akatakiwa afanye interview na mwenye shule. Mwenye shule akasema nataka nimuone huyo mtu, mmenishangaza. Ili tukio alieleweka, alijawahi kutokea. Kwamba inakuwaje yani? Huyu mtu yeye ni nani? Kuna nini? Walimu wakasema sisi ndio tunajua. Baadaye walimu wote waliofanya interview wanamtetea, wanasema sisi tunajua tumeona nini kwake. Kumbe ni Bwana anawasukuma mahala. Hebu sema katika jina la Yesu Kristo. Watu wakaone kitu kwangu, nyota yangu ikawake, nikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Ikawaje baadaye mwishoni?
Basi yule mwenye shule akasema nataka nifanye interview naye, tena sitafanya peke yangu. Nitafanya naye maana familia yake wote nao ni walimu, yani watoto wake wote ni walimu. Akasema nitafanya na watoto wangu. Kwa hiyo nikafanyiwa interview na watu watatu. Yeye mama mmiliki, binti yake wa kike na kijana wake wa kiume. Kwanza wakanichagulia somo ambalo wale, actually mimi nafundisha mathematics, ni mwalimu wa hesabu. Wakanichagulia darasa ambalo sijawahi kufundisha, ni darasa la juu top. Hizi shule zinaishia darasa la 6, tunaita year 6. Wakanichagulia darasa kubwa la primary la mwisho la mtihani. Wakanichagulia topic wao, na wao ndo yani wao ndo wameandaa kila kitu. Mimi ni kunistukiza tu, natakiwa ufanye hivi. Cha kushukuru Mungu, siku ambayo naenda kwenye interview, kabla sijaenda kufanyiwa na wao, niliingia darasa fulani nikakaa. Ile darasa huyo mwalimu ndo akawa anafundisha ile topic ambayo mimi ndo nilikuwa naenda kufundisha. Kwa hiyo aliniambia tu uende ukakae darasa fulani na Mr. Musa, nikaenda nikakaa naye. Nika note vile vitu, nikasema hivi mbona kama tu topic niliyoambiwa. Nikatoka, kutoka nikaenda kufanyiwa interview na wao. Walivyonifanyia interview, mtoto wa kwanza wa kiume wa kwake ndo akasema mama, huyu amequalify. Yaani amequalify kwa sababu hata energy yake ya ufundishaji, hata wale wenye degree sijaona bado. Yaani pale nikasema aisee, Mungu ni wa ajabu.
Amen. Pia Bwana Yesu makofi makubwa. Haleluya, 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 haleluya. Utaonekana umewapita wengine kwa jina la Yesu. Nasema tena, utaonekana umewapita wengine kwa jina la Yesu. Utafanya jambo, utaona unafanya vizuri kuliko wengine kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa mwenye heshima kuliko ndugu zako kwa jina la Yesu Kristo. Wakae tayari, kuna wewe unakuja kwa jina la Yesu Kristo. Wakae tayari, kuna kuinuka kwako kunakuja kwa Yesu Kristo. There is a rise of you coming in the name of Jesus Christ. Unaenda kumiliki mashariki ya nchi, magharibi ya nchi, kusini ya nchi, kaskazini utapenya kwa jina la Yesu. Amen. Anaongeza kitu hapa. Hapana, nifiche. Amen. Pastor anasema ehe. Unaelewa vizuri? Amen. Taja tu tumwaibishe shetani. Amen, amen. Hela ambayo analipwa, degree ambayo anafundisha serikalini hawezi kupata hiyo hela. Amen. Mtoto wa IJC. Nisikilize, acha kama mapepe, tulia. Focus tu, sikiliza vitu. Kwa vingine havikudhuru sana. Kwani wewe tangu umeanza kutoa uliwahi kufilisika? Hujawahi kufilisika. Toa tu. Kwani ukitangu tangu unatunzaga hela utoe fungu la 10, leo hizi kwa wapi zile hela? Zitoe, fanya kitu. Amen, amen. Wekeza kwa Mungu sababu ya maisha yako namna hiyo. Nisikie nikwambie, kuna principle za ufahamu ukizifuata unanyanyuka mahala fulani. Ninatamka ukanyanyuke na kuinuka katika jina la Yesu kuanzia leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Baadaye ile hela ambayo alikataa akaja kukutana nayo kule. Amen, amen. Sema tu katika harakati za kukata kata nini zikashuka pale. Amen, amen.
Basi nilivyo qualify pale kwa diploma pale kwenye ile shule walishawahi kufundisha walimu kama wawili. Sasa hivi mimi ndo peke yangu mwenye diploma. Ila pale shule walishawahi kufundisha wenye diploma wawili kabla yangu, walishaondoka. Ila walikuwa wanalipwa mshahara 450,000. Ndio ulikuwa mshahara wao. Lakini sasa mimi nilivyoingia, nikaingia kwenye system moja kwa moja ya kulipwa pamoja na wale wenye bachelor.
Hela yangu ni kiwango fulani cha juu, ila ikishapitiwa yale makato makato yote inabaki ile ile 750 ambayo baba aliniambia.
Mpige Bwana Yesu makofi makubwa. Haleluya, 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 haleluya. Unawaambia nini watu kabla hujaondoka kwanza? Maneno kama mawili tu au matatu. Unajua aliyekutana na kitu anaweza kukwambia kitu eh. Amen, amen. Wewe unaweza ukawa huna la kusema. Sasa aliyekutana na kitu anaweza akatuambia, haleluya, kwamba kwa hali ya kawaida haiwezekani, hauna connection mjini. Maana mimi ndio nilikuwa baba yake sana sana hapa mjini. Hadi wazazi wake wanajua yeye ndio baba. Amen, amen. Wakati huo Pastor anajua alikuwa anakaa kwa watu. Wakati huo tukatafuta chumba kipindi hicho anatusaidia nani? Alikuwa ni Asia nafikiri. Mungu ambariki sana. Nakuelezea story ya huyu mtu, haleluya. Mimi hapa namwambia hakuna kuondoka da. Mimi nasema mimi nataka niondoke tu, maisha yashakataa. Ndio maana mimi nikikutia moyo vumilia, achana na kiburi. Ukienda kwenu ndio matatizo, unaenda kijijini kufanya nini sasa? Kama mjini hujafanikiwa, kijijini unafanikiwa nini? Hata wewe niambie basi, tuambiane basi hapa, tushauriane. Kama mjini da ukiweka karanga babani watu wanapita, kijijini hawapiti, unaenda kufanya nini kijijini? Unaenda wapi ambako utafanikiwa kama dai imeshindikana? Acha nikwambie, ng'ang'ania hapa hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kuondoka, tutaupiga mji mpaka utoe matunda kwa jina la Yesu. Haleluya. Unawaambia nini watu? Amen.
Mungu wa IJC anatenda. Yaani mnapomuona mtumishi wake hapa mbele Prophet Gwayemba, msimwangalie tu kwa macho ya kibinadamu. Kuna jambo kubwa sana Mungu ameliweka ndani yake kwa ajili ya maisha yetu. Inabidi tuamini. Amini, alafu kingine cha mwisho. Kwanza muamini, alafu muamini Mungu wa IJC anatenda. Mungu amemtuma mtumishi wake madhubuti, anajua kwamba kuna kitu ameweka ndani yake. Ukiamini utafanikiwa. Hilo la kwanza. Alafu la pili, niwape siri moja. Kuna nguvu kubwa sana katika kutoa. Mimi tangu niwe karibu na baba yangu, tangu nianze kulipwa hela 180,000, sijawahi kuacha kutoa fungu la 10. Kadri ninavyopanda ndivyo ninavyopandisha fungu la 10 kulingana na kiwango ninachopanda. Lile fungu la 10 ndio ambayo imenifikisha hapa nilipo. Kuna muda hadi naota kabisa nasikia naambiwa kwamba sadaka zako ndio zinazo, yani ndio ngazi yako, sadaka zako ndio ngazi unayopanda kwenda juu. Kwa hiyo kuna nguvu pia katika kutoa. Tusimame katika imani, ila pia tutoe. Kutoa kuna nguvu, tena toa kwa uaminifu.
Amen. Tupige Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama alivyosema kwenye madhabahu Bwana Yesu, kwa jambo lolote na kwa namna yoyote ile Bwana, ninaachia nguvu yako hata shuka tena. Naachia asili ya kupanda tena Bwana, asili ya kuinuka tena Bwana. Baba, mahala pale nyota yake kang'ae, madhabahu ikatembee naye katika Yesu Kristo. Father, I release your power and naachia neema yako na kibali chako juu yake. Baba, afya yake ikastawi, maisha yake yakastawi. Ninaachia baraka juu yake kuanzia leo Bwana. Hakuna jambo la kumshusha kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Tuseme amen. Sema na wewe napokea kwa jina la Yesu Kristo. Tumpige Bwana Yesu makofi, tumpige makofi Bwana Yesu kwa ajili yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano. Haleluya. Kuna mtu anaweza kaambia kitu mtumishi wa Mungu kuona kama amechanganyikiwa kidogo, mtumishi anaongea vitu gani yani? Mbona yeye bado? Sasa watu wengi wanataka kuchanganyikiwa hapa. Haleluya. Unaona Yohana Mbatizaji kwanza alikuwa tayari chakula, anakulaga nzige na asali, alafu anakuambia mambo yako wewe anafanikiwa. Nisikilize, unapoambiwa mambo ya Mungu, nenda unakoenda. Kuna mahala Mungu alituzuia sisi tusiende ili wewe uende. Unaelewa vizuri? Mungu kuna mahali tukalisha sisi wewe utangulie mbele ili uwe baraka kwetu na sisi tuwe baraka kwako. Angalia hicho kitu, usiangalie mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu iangalie madhabahu, muangalie Mungu. Haleluya, haleluya. Uwe umetembelewa hujatembelewa, mtumishi anakupigia simu au akupigia na namba yako au hana, ni mfupi mrefu, anakujaligi akujali. Sikiliza, concentrate na Mungu. Mwambie mwenzako focus na Mungu. Mwambie mwenzako focus na Mungu. Utaona unainuka kwa jina la Yesu. Nisikilize, mimi sina mbingu ya kupeleka, sikupeleki popote. Hata unabii nikikupa unabii mimi sikutendei mimi, nataka kutendea Mungu. Jifunze kufocus na Mungu. Sikufundishi kunifuata mimi, mfuate Mungu. Biblia ndiko inasema, lakini muamini Mungu mtafanikiwa na manabii zake mtafanikiwa. Mungu anataka utuamini sisi ndio ufanikiwe, ndio ni vizuri. Lakini napokusogeza kwa Mungu, kaa kwa Mungu. Napokupa maelekezo ya Mungu, kaa, fuata maelekezo ya Mungu. Hata kama sipo kwenye ibada, hudhuria ibada ya Jumatano ya Ijumaa. Hata kama sipo, kaa na Mungu, msikie Mungu. Hebu sema amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Vabraduse vala arabakite velas. Vreto pashe televatias.
Ziketala araboshe bi atalaish. Thank you Jesus. Kwa hiyo unaona nyota ikishang'aa sasa kuna mahala unapenya. Unakaa kwenye stahiki yako. Haleluya. Huyu binti kiukweli alikuwa na akili sana hata maeneo ya hesabu na nini, ni mtu ambaye anaweza. Amen amen. Unajua wewe hapa nikikupa hesabu tunajuana, si ndio? Mwenyewe mambo hii ni hesabu tunajua. Nilikuwa najitahidi sana mambo ya biology kidogo ndo nayapatia na Kiingereza. Mimi Kiingereza nilikuwa nafaulu sana. Amen. Ila kwenye hesabu pale rafiki yangu nilikuwa angalau napiga piga formula ikisha katikati wananipa max 2 3. Ila jibu halitokeagi lenyewe. Lakini kuna mtu ambaye ana kile kitu anaweza akamfundisha mtu hadi akaelewa, ni kipawa nacho. Haleluya. Mimi hapa naweza nikakufundisha, inabidi tuwe makini, uchukue pointi ya mwisho ulete mwanzo, ya mwanzo uchanganye upate kitu. Usipokuwa makini hapo unatoka hujaandika kitu. Unanielewa? Unatoka umesikia shuhuda umeelewa, lakini huwezi kuandika. Ila kuna mtu ana ualimu kidogo, unakuta kama hapo sapo anaweza kukwambia namba 1 andika hiki taratibu, namba 2 andika hiki. Mimi natokeaga kidogo sana. Unanielewa vizuri? Sasa nisikilize kitu kimoja. Nyota yako ikiwa imefunikwa au ina giza, huwezi kunyanyuka mahala kokote, unabakia pale pale. Amen amen. Na nyota yako inang'aa sana kwa nini? Unapofuata maelekezo ya Mungu, kwa sababu ndiye aliyekupa hiyo nyota, anajua unaenda wapi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi wewe unaishi maisha yako leo, kila mmoja wetu hapa, hakuna mtu ambaye apigani na giza kumzuia. Hayupo. Amen amen. Kwa nini nasema hivyo? Mtu yote mgeni anapoingia kwenye mtaa wote ule, wachawi wa mtaa ule wanapeana taarifa kuna mgeni kaingia. Cha kwanza unaweza kufanya tukampime tuone ana nguvu kiasi gani. Kwa hiyo ukiniambia mimi sirogwi, hata kama huna ndugu mchawi, basi wachawi wa mtaa watakutaka kukuroga. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana adui. Amen. Ukishaelewa hivyo, namba 2, wataangalia una nini. Ndio anaona kwenye nyota huyu mtu ana kitu gani hapa. Tukifunike asiinuke kwenye eneo hili. Unaanza kuzuia usiinuke kwenye ile eneo. Kwa lazima uwe na maarifa ya kung'ang'ana na kupambana na kushindana kila siku, kwa sababu wachawi sio kama sisi. Wachawi hawakatagi tamaa. Hakuna mchawi amewahi kuchoka kuroga, na wanakutana kila siku. Wewe ibada zimekuwa nyingi, leo unapumzika. Wenzako hawajui hilo. Kila siku wao kazini. Ikipigwa filimbi sasa usiku wanachomoka kwenye miili yao wanaenda. Ndio maana unaweza ukaoa mchawi usijue, kwa sababu wanachomoka kwenye miili muda mwingine. Shwa unaona umebakia na lijitu pale. Sema unakuwa unaona yule mtu anambia hani amka hani. Hani akamwambia hani Ogopa watu ambao naye ashtuki amki. Hata kitu kianguke batini amki. Mwanamke anaona kimea geti kwenda kufungua mlango kuna hatari, anakwambia hani kaangalie ni nini. Sema fire. Hapa hauna mme, au kaangalie wewe. Au anakulaza mwanzo wa kitanda, anakwambia zamu yangu kulala mwisho. Unajua hapa nilikatwa hapa. Hapo ulifanyeje? Hapo uliibiwa. Akaambia sasa leo zamu yangu kulala mwisho. Usizime taa, naogopa. Mwanaume nisizime taa, naogopa giza. Hapa huna mtu, omba vizuri, amina. Omba, mtie roho ya ujasiri. Usimwache, wewe tia roho ya ujasiri. Amen amen. Kwa hiyo nyota ni kitu halisia kabisa kwenye maisha ya kila siku na lazima uzingatie hivi vitu. Amen amen. Haleluya haleluya. Unaona kama mimi saizi ni saa yangu fulani ya kuchomoka ambayo Mungu ashaniambia kuna vitu vinaanza kwenda taratibu. Vinaenda taratibu, vinaenda taratibu. Na ikishafika wakati wa kuzuka na kuondoka na kuangaza, lazima ujue saizi ni majira yangu ya kuinuka. Nisikilize. Kila mtu anakuja hapa ni saa yako. Yaani baada ya mtumishi mimi kuja hapa ndio saa yako. Yaani Mungu amekukumbuka wewe uanze kuinuka. Mwambie mwenzako ni saa yako uanze kuinuka. Ni saa yako uanze kung'aa katika jina la Yesu. Mimi sinawaona sura. Kuna wengine walivyokuja hapa walikuwa hata hawana sura ya mng'ao. I'm telling you the truth. Mtu alipokuja hapa ameweza kupata matumaini. Na wajua sana sasa ukianza kumwambia mtu hivi anaona mtumishi bwana, mtumishi bwana. Ila kuna wengine wamepoteza mng'ao. Unaona kabisa mtu ameanza kuwa kama mzee. Mama mmoja nimwambia Jumapili, nikamwambia wamekuja sasa baada ya kukumbuka mashetani. Ilikuwa Jumapili iliyopita nyuma. Kama mnakumbuka kwa sehemu hii. Bado ana umri mdogo, ana magonjwa, mara moto anawaka, mara nini. Bado anakuwa mwembamba, anakuwa kama mzee. Alikuwa sio mwili wake vile. Kwa nini? Kuna watu wanaanza kukufifiza, wanaanza kuonekana mzee. Amen amen. Ukipita sehemu watu wanaona kama umezeeka, kumbe bado kibinti kabisa. Haleluya haleluya. Unakuta ni bado binti kabisa kama Pastor Agnes. Hebu sema haleluya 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 haleluya. Amen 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 amen. Nyuma yetu na mabinti tupu na vijana, hakuna wazee. Hebu sema majeshi majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Hata ukivaa nia na pamoja na mimi ya kuambatana, tunaenda kukamata mji, tunasaidia watu wengi. Hebu fikiria kama wewe ukiwa umeconcentrate kumleta mtu mmoja hapa asaidiwe na Mungu. Wewe kila mmoja aje na mmoja tu. Shida yako hujaifanya hii kazi itakiwavyo. Nilifundisha kwa habari ya uinjilisti hapa kama wiki mbili au moja hivi tulijifunza. Kila mtu anatakiwa aseme habari za Yesu mahala, amwambie mtu habari za Mungu. Amen amen. Tusome Mhubiri 9:11 uone kitu hapo.
9:11. Nakaribia kumaliza. 9:11 Mhubiri. Na nitakwambia faida za nyota kwa mtu. Faida za nyota ni nini baada ya Mhubiri. Mngesema mtumishi, mimi sina kitu chochote, yani mimi hapana. Kila mtu ana kitu. Kila mtu ana nyota, japokuwa zinatofautiana. Hata yule ambaye anakuroga ili atumie nyota yako, yeye mwenyewe anayo nyota yake. Sema hataki kukaa mahala pake. Na shetani kilimponza hicho shetani. Shetani hakutaka kukaa mahala pake. Amen. Alitaka akae mahala pa mwenzie. Alitaka akae mahala pa Mungu, asikae mahala pake. Amen, amen. Kuna mtu amefika hapa? Amefika? Ndio? Ndio, Mhubiri. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo. Sikia hapo sasa. Amesema si mtu yoyote. Anasema lakini wakati na bahati huwapata wote. Sababu sema wakati na bahati hutupata wote. Kwa kuna muda wako na ulishikaga hela nyingi, sema wakati huo uko unafikiria sawa sawa. Amen. Kuna wakati wako lazima uje chini ya jua. Kila mmoja na saa yake na wakati wake. Niwe kufundisha kwa habari ya wakati. Kila mmoja na wakati wake chini ya jua. Inafika wakati wako Mungu alikuunganisha na mtu fulani ili yule mtu fulani akusukume mahala. Lazima wewe unatambua. Amen, amen. Especially watumishi wa Mungu, nisikilize. Hamna kitu mimi nakiheshimu kama Mungu akiniunganisha na mtumishi wa Mungu fulani. Mimi ni mimi huyo. Wakati wa kutimiza mwaka miaka miwili ya huduma, mliona amekuja baba yangu. Niko humble, hujaiona. Ninajua. Yaani najua kuna mtu kabisa Mungu amemkusudia hapa chini ya jua, anisukume sehemu. Eneo hilo unitanii, sitaki utani, sitaki majadiliano, sitaki option, sitaki mawazo. Unanielewa vizuri? Majeshi, majeshi. Yule mimi nikikutana naye simchukui kama mtumishi wa Mungu kama namchukulia wengine. Mimi namchukulia kama baba wa kiroho. Na kuna namna namtazama kama huyu ni mtu ambaye anakuwa anishikie mkono sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni kweli na mimi najua neno, naweza nikaombea mtu akapona, ni kweli. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, ni kweli, ila yeye ni baba. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wakati naenda naweka kumbukumbu kichwani, nabakia na moja kichwani. Wewe unaweza kuwa unabakia na moja kichwani wakati unaondoka. Wakati namuona akiwa anakula na mimi nagundua na yeye anakulaga kama kawaida. Wakati namuona akiwa analia na mimi najua ni mwanadamu na yeye anapitia changamoto, amelia sehemu. Ninakumbuka bado ni baba, kuna sehemu anakuwa nisukume. Nikiacha ile moja kichwani inakuja kunisaidia mbele. Amen, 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 amen. Ukifanya hesabu zile za kutoa, usipokuwa unaweka moja kichwani upate jibu sahihi huko mbele. Kwa hiyo na wewe lazima uweke moja kichwani upate jibu sahihi. Mimi niko hivyo. Ni baba yetu wa kiroho mimi na Apostle Alpha. Mimi nikifika sehemu kumsalimia mimi napiga goti chini. Sitaki unipe option yako wala mawazo yako. Kama magoti yapigaga wanawake mimi hainihusu. Haleluya. Usinipe ushauri wako kwa sababu najua rohoni kuna nini. Kwa sitaki ushauri wako wala majadiliano wala mikakati wala mipango wala maswali mengi. Sasa nampigaje magoti mwanadamu? Biblia inasema hivi, watii na kuwanyenyekea wale wanaowahubiria wokovu. Ni andiko si liko mahala gani? Kama Timotheo. Kwa sababu wao wanakesha kwa ajili yenu. Watii na kuwanyenyekea. Unajua maana ya kunyenyekea? Kunyenyekea. Unajua maana ya kunyenyekea? Amen, amen. Maana ya kunyenyekea unajua? Maana ya kunyenyekea ni kunyenyekea hivyo hivyo. Amen. Maana ya kunyenyekea kufanyaje? Wanyenyekeeni wale ambao wanatafuta mambo ya rohoni kwa ajili yenu. Nitafuta siku moja nitawafundisha. I don't remember niko sehemu gani. Watii na kuwanyenyekea wale ambao wanawaongoza, kwa sababu wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Kuna mtu anayekuongoza ambaye anakufikiria wewe. Can you imagine mimi ni mtu ambaye nakufikiria hadi wewe yani. Yaani wewe unajifikiria wewe, mimi nakufikiria hadi wewe. Nakufikiria wewe, nafikiria maisha yangu, familia yangu nyumbani, nafikiria ujenzi wa kanisa, nafikiria masomo yaende YouTube, nafikiria tena kazi. Kila kitu nafikiria. Amen, amen. Mtu ambaye anakufikiria muda wote ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako. Weka kumbukumbu kichwani kwako, sema amen. Ukiona unapokea message zetu ujue mimi nakufikiria. Ni jambo la msingi sana. Ukiona nimesema hapa muda mrefu umekaa ujue nakufikiria. Ni jambo la kulinoti sana na kuliheshimu, utaanza kuona unainuka na kupiga hatua. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati huo mimi namuona babangu wa kiroho, ninapiga goti bila kujua hapo chini kuna vumbi, ni kusafi, nimevaa nguo nyeupe au nyeusi, kuna mtu ananiona au anioni, ila Mungu ananiona. Na kuna neema nayoitafuta na inyonya kutoka kwake kuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Neema hiyo ni ipi? Watu wengi wanafikiria baraka ni fedha mtu anakupa. Kwambia siri, amen. Jambo la ajabu sana, baraka ni maneno mtu anayotamka yaliyotoka ndani ya kisima cha moyo. Amen. Ukiona mtu anakutamkia na anasema ubarikiwe, hatamki tu kwa sababu amejisikia kusema. Lazima hiyo imetoka ndani. Ikitoka ndani ikaenda, rafiki yangu, hakuna mtu anakuzuia sehemu. Ukiugusa moyo wa mtu akasema kitu, hakuna sehemu unazuilika wewe. Unakuwa ni mtu wa hatari, hatari, hatari sana. Haleluya, haleluya. Kwa unaona, wakati na bahati unampata kila mtu ambaye yuko chini ya jua, na kila mtu ana nyota yake. Tumeona kuna fahari ya nyota na nyota. Tulivyoona kwenye ile Wakorintho wa kwanza 15:40, kuna fahari kati ya nyota na nyota. Kwa hiyo una nyota ya kitu fulani, una nyota ya kitu fulani, una nyota ya upishi, akipika mambo yanakuwa sawa. Huyu ana nyota ya siasa. Kuna mtu akija hapa akiongea anasema tunaandamana, mnasema hey, tunaanzia Serengeti. Na mnaenda kweli. Nakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa kipindi cha Lowassa, na mimi nilikuwa nasema wakisema tunatoka na mimi natoka barabarani. Sasa nikajiuliza hivi kipindi alikuwa yule mzee ana nini? Amen. Sasa hizi marehemu, unasema yule mzee alikuwa na kitu gani? Unajisikia kabisa na mimi niko tayari kwa ajili ya nchi yangu niipiganie. Alafu yeye haendi, lakini unajisikia kwenda. Ndivyo Mungu alivyomwekea hivyo. Unanielewa? Na wala sio jambo lolote. Ndivyo alivyo. Akisema kitu unaweza ukasikia na ukabeba ukaondoka nacho. Kuna mwingine ana nyota ya kufanya jambo fulani. Amen. Ni mtu ambaye ana nyota ya uongozi, kama hala tunaona kama kiongozi fulani amekaa pale. Mkiwa wote wanasema yule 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 ndiye mwenyekiti, yule ndiye mwenyekiti. Wote mnasema yule yule yule. Amen. Kuna mwingine yeye hanaga nyota hiyo ya uongozi wala nini. Yaani akiwa kiongozi anaweza akakorofishana tu na members wote. Dakika tatu au siku mbili tu ameshakorofishana na kila mtu hapo. Kwa hiyo ana sehemu yake, mnamweka awe msemaji. Yaani ana mdomo wa kuongea nini? Ndio sehemu yake, anaweza akaongea uinjilisti ule. Naambia kawaambia watu wa anatoka pale sana, anaongea, unajua Yesu, dakika tatu ushaongea, dakika tatu kimpa, dakika tatu aongee na mtu hapa, anamwambia vitu vya uhakika. Wewe huna maneno ukifika sehemu. Amen, amen. Kama apostle anaga maneno hapa, ila Pastor Agnes ukimpeleka sehemu, siku moja amekaa naye anamshuhudia mtu na mimi nipo. Muone kama anasema hii ni shida kanisani kwetu kweli. Anavyoiweka hivi afu anaiongea. Muone anasema ah! Kweli kuna watu wa Mungu wa kumuongelea Mungu. Nisikilize. Kila mmoja na nini? Ana sehemu yake. Kuna mwingine hawezi kuongea sana. Kuna mwingine yeye anajua kufanya usafi, anaona anasikia kiu ya kufanya usafi. Anaona kama Nathan anasema mimi hapa kanisani nataka haya majani nataka nishughulike nayo. Yaani ndio kitu chake hivyo. Mimi muda wote majani siyaonagi. Mimi nakaa nawaza bati juu, nawaza nitafundisha nini madhabahuni. Sitaki kujua kuna nini kimeendelea, mimi nataka muda huo nifundishe. Wakati nimepanda madhabahuni kiwango naanza nani afunguliwe. Mungu nifungue macho nimuone nani ana tatizo. Ndio kiwango iko hapo. Kwa mwingine anainuka na kwa kiu yake ni kuimba. Nyota yake ni kuimba, naimba. Ametenda mema. Anasikia moyo wake mzigo unatua. Nisikize, kuna kitu unacho wewe. Hebu sema amen. Nataka tumalize, bado muda mchache tunamaliza. Haleluya, haleluya. Faida sasa za nyota yako wewe. Faida za nyota ni nini? Unaandika andika. Nyota mfanya mtu kuwa mahiri. Au Kiingereza tunasema effectiveness. Nyota inaita effectiveness. Inamfanya mtu kuwa dhahiri. Kuwa mahiri. Amen, amen. Mtu anakuwa anajulikana, anakuwa mahiri kwenye eneo fulani, eneo lake linajulikana, inakusababisha ile eneo lako ulifanyie kazi vizuri. Kwa hiyo unamfanya mtu kuwa mahiri. Nyota huleta ubunifu kwenye maisha ya kila siku. Haleluya. Unakuwa una akili fulani ya kufanya biashara ikae hivi, ionekane hivi. Kuna akili na wepesi unatokea. Amen. Na kama dalili ya kwamba nyota yako haipo, taendelea nazo, hiyo ni ya pili. Dalili ya kwamba wewe hauna nyota yako, hiyo nyota yako haipo, hiyo eneo lako ukijaribu kufanya mambo hayaendi. Hakuna jambo linaenda sehemu hata moja. Eneo lolote. Amina. Iwe ni kwenye kuimba, kwenye nini. Nisikie nikwambie. Mimi siko kinyume na uimbaji. Ila uimbaji wako unaofanya unabomoa, unajenga. Amen, amen. Haleluya. Hata kwenye Biblia kuna watu waliimba. Daudi alikuwa anaimba. Sulemani kaandika kitabu cha wimbo ulio bora, alikuwa anaimba. Amen. Kinaanza tu kubusu ni kubusu. Amen. Mtumishi wa Bwana. Kinaanza nini? Kubusu ni fanyaje? Ni kubusu. Sema si mtu wa dini ushaanza kuninunia hapa mtumishi sasa, hapana, unanikwaza. Shetani amekuwa mtu wa ajabu sana. Kuna vitu fulani anataka kuonesha sio vya kidini, havijakaa kidini, lakini vinahusu maisha yako ya kila siku. Na lazima kwenye maisha yako vihusike. Amen. Na ndio maana watu wengi kitabu cha wimbo bora wakisome kwa sababu wanakiona hakijakaa kiroho. Haleluya. Haleluya. Kinasema mpenzi wangu mashavu yako ni kama makomamanga. Anamsifia mpenzi wake. Unaelewa? Ukienda kwa watu wengine wanasema hivi, huu ni wimbo ambao Yesu anatuimbia sisi.
Tuache unafiki. Tuache nini? Suleimani alikuwa na masuria 300. Anaandika wimbo ulio bora, lakini uzuri wake alikuwa akiandika nyimbo zile anawaimbia wapenzi wake au anawaambia sifa, lakini alikuwa hatukani kama waimbaji wetu wa leo wanavyotukana. Kwa shida inakuja kwenye matusi ya kutukana, unaimba nini? Unaongea kitu gani na kwa nini? Na wakati huo akiongelea mambo haya alikuwa anamtukuza Mungu. Mbona Kisiashu aliimba tu nyimbo ile nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika, tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja. Mbona imekaa vizuri tu? Imekaa holi, iko vizuri, hakuna aliyelalamika. Haleluya, haleluya. Unaelewa vizuri? Lakini mambo haya mtumishi anakuwa sio ya kiroho. Kwa hiyo Mungu alimuumba Adamu na Hawa alikuwa hajafanya kiroho, si ndio? Wewe ndio uko kiroho. Wewe mwenzako ndio uko kiroho. Ngoja nisomee nyota hapa. Zinga ukahama kanisa. Ukahama kanisa. Sasa mtumishi mimi simuelewi. Kwa hiyo anatushauri nini? Alafu unatuchanganya. Baadaye ukishanuna unarudi tena miaka yako 45 unatuambia mtumishi tuombeni olewe. Si sema mambo ya kiroho, unataka ya kiroho. Unataka kwenda mbinguni, basi Mungu amekutunza ubakie mwenyewe. Haleluya. Amekutunza ufanyeje? Ubakie mwenyewe. Kwa hiyo nyota huleta ubunifu kwenye maisha, hiyo namba 2. Namba 3, nyota hufanya mtu kutenda kwa ufanisi. Yaani ukijua kusudi lako au eneo lako la maisha unalifanya kwa ufanisi. Nisikie nikwambie kitu kimoja. Wewe unawazaga vitu vingi sana. Kwa mfano unawazaga mimi nimefanyaga bidii nyingi sana mpaka watu wapone au wafunguliwe. Unawazaga hivyo, najua. Sisemi kama siombi, mimi kuomba kwangu siombi tu kwa sababu siombi ili wewe upone. Nataka unielewe tofauti. Amen. Siombi ili tu watu wafunguliwe. Hujanielewa vizuri. Naomba kwa namna ya tofauti sana ambayo sio unavyofikiria wewe. Kuomba kwangu mimi ni kutengeneza mahusiano yangu mimi na Mungu binafsi. Ni kukaa na Mungu ili lile kusudi la Mungu litimie. Kwa hiyo mimi naongea Mungu, naomba kusudi lako litimie. Bwana ulisema hiki, ulisema kile, ulisema hiki. Tunaomba Bwana kitimie. Baadaye anavyokuja mimi Mungu anaanza kutimiza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaanza kunitumia yeye kama mapenzi yake yalivyo yeye. Kwa hiyo unavyoomba maombi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, unavyotambua mapenzi ya Mungu nini kuhusiana na nyota ili wewe ufanikiwe upenye kwenye maisha, unavyokuja kutambua na kuelewa, ndipo hapo unaanza kuondoka na Mungu, unaanza kuona Mungu anatenda kupitia wewe. Mungu anafanya mambo. Unashangaa watu wanapiga kelele wanasema inakuaje? Mbona hafanani? Hapana, sio jambo la kufanania. Ni jambo la kama Mungu ameukubali ule moyo. Biblia inasema Bwana akapendezwa na moyo wa Daudi. Mungu akapendezwa na moyo wa Daudi akatembea na Daudi kwa sababu anasema ni mtu, this is a man after my heart. Ni mtu ambaye ameupendeza moyo wangu. He is a man after my heart. What we are looking is we are looking for God's heart. Tunatafuta kugusa moyo wa Bwana. Tunatafuta kugusa moyo wa Mungu. Wala tutafuti sifa, hatutafuti kuonekana tunatabiri sana, wala hapa tunatafuta moyo wa Bwana. Wakati tumegusa moyo wa Bwana, Bwana anaanza kutenda na kufanya. Acha nikwambie, hujaona mambo. Bado Biblia inasema yale mambo ambayo macho hayakuona wala masikio hayajawahi kusikia, amewaandalia wampendao. Kuna mambo yanakuja juu ya nchi ya Tanzania, kuna mambo yanakuja juu ya Afrika Mashariki, kuna mambo yanakuja juu ya dunia ambayo macho hayajaona kabisa. Utaona watu wengi wanakimbia na kuja ukimbilia mahali hapa kwa ajili ya msaada wa Bwana. Rada kasovaha rediamasa topakataha. Utaanza kuona watu wanabarikiwa ushauri wa kawaida. Biblia inasema giza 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 inaifunika dunia, lakini Bwana anakuzukia wewe. Kuna saa ambako giza inaifunika nchi, inafunika mji wa Kigamboni, lakini Bwana anazuka mahali hapa. Radoba sakateria renemo sabrato kapataha reteya kasovatea. Kuna saa inakuja, saa inakuja. Giza inafunika watu wote, lakini kuna nuru sehemu, atasema kuna sehemu kuna nuru. Amen, amen. Ndio maana hapa wanakujaga watu walioshindikanika kwingine, wamekuwa wanakujaga hapa. Haleluya. Agnes anajua vizuri, wanakuja hapa, kwingine kumekataa. Sisi hatuambii kwamba kwingine ni kubaya, tunakaa nao tunaambia tu hakika Bwana atatenda. Amen. Baadaye Bwana anatenda. Alikuja yule mama siku hiyo amekuja hapa haongei kabisa. Tumekaa sisi tuko na mtu yuko peku haongei aseme chochote. Tumeweza ibada mtu haongei aseme chochote. Amen. Ashahangaika kila sehemu katembea. Sisi saizi yuko hapa tujamuona. Katembea kila sehemu. Ameshaenda sehemu huko katoa gharama kahangaika kaenda kwa watumishi. Sio watumishi wakubwa, sio kaenda sehemu ndogo. Amen. Ndio nikamwambia jambo lako jepesi sana, litakaa sawa tu, subiri vumilia hapa. Baada akaja akakaa vizuri, alikuwa tusumbua hapa kijiji mafeni akaa kimya kidogo, tunapiga. Mara mwisho nikamwambia lala kanisani hapa tukupe sehemu ukae. Amelala hapa baadaye kakaa vizuri kabisa, yuko sawa. Amen, amen. Kuna nini? Mungu anatupenda, tuko kwenye moyo wa Mungu. Tumeugusa moyo wa Mungu, kuna maana tumekaa kwenye moyo wa Mungu. Hatujashika dini, hatuongelee mtu, hatuna shida na shughuli ya mtu mwingine yote. Sisi tuna shida na kazi yetu Bwana aliyotutuma na kutuagiza. Muda ambako unaanza kufocus na neno lako ambalo Mungu amekupa na sehemu ya nyota yako. Usifocus na watu wengine.
Usianze kuvaa kama watu wengine. Vaa vile ambavyo Mungu anataka wewe uvae. Kuwa vile Mungu anataka wewe uwe, kwa sababu wewe ni wewe, wewe sio mwingine. Wewe mwenzako, wewe sio mwingine. Wewe ni wewe. Kama una magauni yako makubwa kama yale wa Korea yamekaa hivi, vaa gauni lako vizuri tu. Ndio wewe. Amen, amen. Usianze sasa nikivaa hivi nitaonekana kama sifanani vizuri sana. Natakiwa nivae boyfriend jeans. Si ndio? Haya, endelee hivyo hivyo. Tutakusubiri pale mbele. Amen. Tutakusubiri pale mbele wakati unalia tutakupa leso. Amen. Tutakupa nini? Tutakupa leso ya kufutia machozi. Haleluya. Kwa hiyo inakusababisha ufanye kitu kwa ufanisi nyota yako. Hiyo namba ngapi tumefika? Wanaoandika. Nyota huleta mvuto kwa watu toka mbalimbali, kuleta vitu kwa ajili yako au attraction, inakupa attraction. Nyota inakupa attraction. Inasababisha watu kutoka sehemu mbalimbali walete vitu kwa ajili yako wewe. Tunaona kwenye ile Mathayo 2:1 kuanzia 1 pale. Yesu akamletea uvumba na manemane. Yaani mtu kazaliwa leo tukaletewa vitu. Haleluya. Unaweza ukaletewa nyota ikiwaka. Nisikilize. Ndio maana focus na maisha yako ya kiroho ni ya msingi sana. Nisikilize, huku mwilini unapigwa geresha. Huku mwilini unaibiwa. Rohoni ndo gia iliko. Amen, amen. Haleluya. Ndio maana gari inaendeshewa ndani, haiendeshewi nje. Unaona movement nje, gari ni nzuri na nini, inatembea, inakata kona, matairi yanakunjika, unaona nje, lakini anaendesha yuko ndani. Ndio maisha ya kiroho, lazima wewe unaendesha maisha ya kiroho uingie ndani rohoni, ndio maisha yaanze kwenda sawa sawa vile yanavyotakiwa. Amen, amen. Kwa hiyo nyota ina hizo sifa, au nyota inafanya mambo haya ambayo nimekuelezea. Haleluya. Na nyota inaweza, namba moja nimekwambia, nyota inaweza ikafunikwa. Amen. Ukawa uko nayo lakini kuna watu wamekufunika. Kwa nini? Wanakuogopa. Mara nyingi sana wanaofunika watu nyota ni watu wa kwenye koo zetu. Hapo twende vizuri, haleluya. Hapo twende sawa sawa. Ni watu wa kwenye ukoo wako. Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Wakati huo nilikuwa Kigoma mahala fulani, Mungu ananionyesha jambo moja. Na ilikuwa ni tabia ya Wahindi wengi. Huwa wanatoa mwanao mmoja kuwa kafara, anakuwa zezeta fulani, mtoto mmoja. Wanachukua, anatumia nyota yake. Akizaa mtoto mwenye nyota nzuri, wale waganga wanamwambia mtoto huyu ndio ataleta mali. Kwa hiyo unakuta kuna mtoto mmoja anatoa udenda fulani hivi. Amen, amen. Linalishwa vizuri, makeki manini, inakuwa bonge, mara nyingi sana mabonge. Lakini na baba analipenda. Yule mtoto ukimgusa yule mtoto utaona makucha ya baba. Wale watoto wanakuwa wako pale ndio wanakuwa baba anamwambia mleteni hapa, mleteni hapa. Mwanangu, mwanangu umekula nini? Muogesheni. Anasema mtu wa kumuogesha yaya, anapewa na hela nzuri. Anatake care yule mtoto. Kwa nini? Ndio mtoto mwenye nyota, lakini yeye anakuwa zezeta. Na watu wengi ambao wameibiwa nyota ni wao wanakuwa vichaa. Vichaa mara nyingi sana nyota zao hazipo. Nataka unielewe vizuri, haleluya. Ndio maana kaanza kuona mtu kama akili yake inataka iondoke, ni nyota hiyo inataka kuondoka. Kuna watu walikuwa wanaona nyota yako, watu wa familia, watu wa mtandao nyota yako, wanagundua huyu mtu nyota yake ni kali sana. Tunahitaji sisi nyota kwenye ukoo, mimi ndo ninyanyuke, mimi ndo nitumikiwe kwenye ukoo. Watu wanapenda hivyo vitu, nataka mimi ndo ninyanyuke. Hebu sema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa. Hakuna mtu atakayefunika nyota yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ninaachia kibali chake ulimwengu wa roho, nafungua nyota yake kuanzia sasa. In the name of Jesus. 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 Kuanzia leo neema ikawe juu yake. Ile nyota yake kusiwe chini ya nchi ikaamke na kuangaza kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo mtu anakuwa namna hiyo na inafunikwa nyota asionekane yeye. Kwa hiyo wewe unafunikwa ili za kwao zing'ae. Amen, amen. Unajua ni sana kwenye chumba chako ukiwa umewasha taa ya umeme, alafu ukawasha na kitochi chako cha simu kile, huoni mwanga wote, si ndio? Kwa hiyo unaona kwenye ukoo kwa sisi tuonekane. Kwa hiyo yeye jamaa amewasha taa ya chumba kizima, unaelewa eh? Alafu sisi tuna vitochi. Kwa hiyo watu wakiangalia wana focus tu, hawako busy na vitaa. Nipe tochi nimulike. Hawako time now. Wako time wanaona kuna nuru kubwa imemulika. Kwa hiyo wanatafuta taa yako izimike ili uambie naomba uniazime tochi niende chooni. Niazime simu yako nikamulike chumbani kwa kitu natafuta. Ndio wanatafuta namna hiyo ya kufanya. Kwa hiyo wanakufunika wewe nyota ili wao wainuke.
Hebu sema kuanzia leo katika jina la Yesu, ninakataa kila aliyefunika nyota yangu, ninaifunua na kuing'arisha kwa jina la Yesu. Leo kitaeleweka hapa, lazima kila mmoja atoke imewaka nyota. Na baada ya kuwaka nyota unaanza kushangaa unapata hela kiwepesi kweli, hutumii nguvu. Dalili ya kwanza kama nyota yako wewe imeng'aa na inang'aa, hautumii nguvu kupata vitu. Haleluya, haleluya. Unanielewa? Asilimia kubwa ya vitu mimi vingine mimi napewa zawadi, hata sio mimi nimehangaika. Amen, amen. Haleluya. Haifa nimekaa kaja tu mtu mmoja huko akaniambia, mtumishi unavaa kiatu namba ngapi? Akaenda kutafuta kiatu fulani hivi akaniletea laba fulani hivi, kainunua sio 70,000 huko sehemu. Wakati huo mimi hata ningeshika 70,000 sasa sinunue laba. Haleluya. Umenielewa? Kuna vitu naviwaza hapa bati au kitu kingine, kuna vitu bado pale papigwe plaster, kuna vitu vingine nawaza biashara huko pale, ndio vitu ninavyoviwaza mimi. Wakati huo kuna mtu anakufikiria, yani anatoka sehemu fulani mtu fulani anakufikiria. Amen, amen. Haleluya. Okay. Okay. Hapa vitu vyote ndivyo vivaa mimi ni zawadi, kasoro saa tu. Yaani sijanunua mimi, ni watu wengine wamenunua. Mimi hata sijaenda kununua sehemu yoyote, sijatoka sehemu yoyote. Nini? Nyota. Amen. Nyota. Mwambie mwenzako nyota. Nyota. Unapokuwa nyota yako hautumii nguvu. Kwa mtu anajisikia kukwazika. Yaani kwa mtu anakaa kuangalia hivi anakwazika, roho yake inamuuma, yani mtumishi akivaa ile suti ile suti ile. Ana imani anaona suti. Anarudi nje anaenda suti. Bwana huyo anampa. Ndio maana Biblia inasema hivi, ondoka uangaze, mataifa watakuletea utajiri. Yaani kuna watu watakaa wakufikirie wewe wakati unamfikiria Bwana. Ndio maana njia nzuri zaidi wewe focus na mambo ya Mungu. Mungu atakumbuka mambo yako. Biblia inasema hivi kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako. Namba moja ni kumkumbuka kwanza nani? Bwana Mungu wako. Kwa maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo wewe kwenye uchumi wako na fedha yako kwanza mkumbuke kwanza Bwana. Mithali 3:9 inasema hivi, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Amen, amen. Asa mimi maisha yangu yote yashabadilika. Mimi kila kitu changu kinamtumikia Mungu. Haleluya. Unanielewa? Nikivaa mimi navaa kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yangu. Haleluya. Nikivaa mimi hata nguo zangu asilimia nyingi nazivaa nguo ambazo naweza nikasimama nazo nikahubiri au nikafundishia. Ndio ninachokitafuta. Ndio ninachokitafuta. Unanielewa? Kwa hiyo natafuta faida ndani ya Mungu. Wakati mimi naweza kutafuta faida ya Mungu, Mungu anaweza kutafuta faida yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu nimemkwaza. Hamjakwazika eh? Unajua kufundisha mambo ya kutoa yanaumizaga sana yale mambo. Haleluya. Ukiambia watu pokea, wanasema amen haraka haraka. Ukiambia sasa wewe toa mimi nipokee. Sasa mtumishi hapa inabidi tuende kwanza taratibu kwa sababu kuna jambo, kuna issue nilikuwa naisikilizia. Wewe sababu kuna issue naisikilizia. Ile kauli wananichekesha sana. Amen. Na wengi wanakuwa na nia nzuri lakini hela ikishakuja. Siku moja mtendakazi mmoja akaniambia baba, hela ikishakuja waga kichwa kinaruka. Akaniambia hela ikishakujilia kichwa kinaruka. Kwanza hela ikishakuja mipango inaanza kuwa mingi kuliko hela. Hata sisi kwa milioni 3 utashangaa tu mikakati imetokea mingine ambayo ilikuwa haipo. Kwa hiyo unaanza sasa kanisani kwanza wanisubirie. Nianze na mambo mengine kwanza. Ndio pale ambako shetani anakuibia. Amen, amen. Nisikie kwambie jambo la mwisho kabla sijamaliza. Kuna nyota ambazo zinaibiwa kabisa sasa. Amina. Wanakuacha wewe umekaa bila kopo, bila nyota yoyote. Kwa nini? Namba moja, kama nyota isingeonekana, wale mamajusi wasingejua Yesu yuko wapi. Kwa sababu nyota iliwaongoza mpaka aliko. Namba mbili, kama nyota isingeonekana, wasingemletea zawadi. Amen. Kuna vitu unakosa kwa sababu nyota yako haionekani au haipo. Nataka unielewe, rudia tena. Kuna vitu unakosa kwa sababu nyota yako haipo au imefunikwa au haionekani, ndio maana hupati baadhi ya vitu. Ikionekana kuna baadhi ya vitu utavipokea na kuvipata. Amen, amen. Sasa vitu vinavyosababisha nyota isionekane, nimalizie kwa haraka. Nataka niende kwenye kuombea watu. Vitu vinavyosababisha nyota yako isionekane. Namba moja, kutokumtii Mungu au kumsahau Mungu. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Maana yake inamaanisha sio kama Mungu unaweza kumsahau, eti unaweza kumsahau Mungu eti kichwani kwangu nimemsahau Mungu, eti Mungu ni nani? Sio hiyo maana.
Maana yako wewe kuna mambo umesahau kuyafanya upande wa Mungu. Amen. Umesahau ibada, kumwabudu Mungu. Umesahau kumtolea Mungu. Umesahau kufuata taratibu za Mungu anaweza kuagiza. Haleluya, haleluya. Na shetani anatafuta kuweka mbali na Mungu kwa sababu anajua ukikaa karibu na Mungu wewe utakuwa kitu cha hatari sana. Unanielewa vizuri? Ukiwa karibu na Mungu unakuwa nini? Kitu cha hatari, mtu wa hatari. Ndio maana kuna muda unasikia tu uzito kwenye ibada, yani mara makwazo yanatokea. Kuna muda yanakuja makwazo ili utoke mbali na utoke karibu na Mungu. Makwazo. Sikiliza, mimi unikwaze kwa chochote niende mbali na Mungu. Amen, amen. Hata ufanye nini mimi simwachi Mungu, siwezi kumtumikia Mungu, ndio nimeshaanza safari inaenda mbele. Haigeuki. Amen. Hata watu wakisema wewe sio mtumishi, mimi hainihusu hiyo. Ni wao wamesema, ila sio mimi. Mimi najua kweli na Mungu ni nini. Unanielewa? Mama zako hata watu wakisema usimwache Mungu. Mungu ni jua letu, anatupa nuru. Mwezi unahitaji jua ili uweze kuwaka usiku. Kuna mara unapigwa na jua afu wenyewe unaonekana. Na Biblia inasema hivi kwenye Isaya 60, ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Nuru yetu ni nani? Nuru yetu ni Yesu. Yesu akiwa hayupo huonekani. Amen. Mtu mmoja siku moja, nitamalizia mfano huu wa mwisho. Naomba usimame hapo ulipo. Kuna malizia. Mtu mmoja siku moja alikuwa ni punda, sio mtu, punda. Ile punda Yesu alimpanda punda. Yesu alipompanda punda, punda akashangaa siku hiyo anaingia kwenye mji. Watu wote wanampigia makofi. Akaona hadi wamama wanatandika kanga zao. Yeye punda anatembea juu ya kanga na matawi. Punda akasema, we maisha sina haya nimeyapatia. Leo natandikiwa mimi. Yesu akaenda akashuka akaondoka. Siku moja punda akasema nirudi kwenye ule mji nikaingie mwenyewe bila Yesu. Akashangaa anaingia kwenye ule mji hakuna aliyetandika kanga, watu wana shughuli zao. Punda akauliza watu, bwana mbona siwaelewi? Ina maana mmeanza dharau. Ni mako imesha kusilalamike sana watu, sikia, heshima haitafutwi. Nisikilize, heshima inakujaga. Mwambie mwenzako heshima haitafutwi. Heshima inakujaga. Usimfokee mtu katukana watu ili kuheshimu. Fanya mambo yako, endelea na mambo yako. Heshima watu watakujengea heshima kwa kukuona wewe unavyokaa nao. Amen, amen. Haleluya. Punda akashangaa ameingia kwenye mji hakuna kupigiwa makofi, hakuna jambo lolote lile linatokea. Hakuna hata mtu anayemshangilia punda. Punda hakushangiliwa tena. Kwa nini? Siku hiyo alikuwa hajambeba Yesu. Ukimshusha Yesu kwenye maisha yako, ni jambo la kwanza, nyota yako haionekani tena. Jambo la pili ambacho kinazima nyota ni uchawi na ushirikina. Amen, amen. Na hiyo ndio sehemu kubwa sana ambayo tunapambana nayo sasa hivi au muda kama huu. Uchawi na ushirikina unafunika maisha ya watu. Nilifundisha kwa habari, nitafundisha kusoma kwa habari ya kerubi afunikaye, utaelewa. Biblia inasema ulikuwa kerubi ufunikaye, ulikuwa juu ya mlima wa Mungu. Shetani alikuwa anafunika kwa sifa zamani. Sasa hizi ameanza kufunika kwa mabaya, anakufunika uonekani. Unaweza kufanya kitu kizuri huwezi kuonekana. Watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha haya ama wana Mungu sana au wana shetani sana. Iwe ni kwenye bondia, iwe ni kwenye mpira, iwe ni kwenye mziki. Unaona watu wanaimba mziki, wale wengine wamesubmit, washauza nafsi zao kwa shetani. Ndio maana unajisikia hata wewe mwenyewe unajisikia jamani fulani, hata wewe uliokoka unaona kabisa moyo wako, yani akitokea unapiga. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, nilikuwa nafanya kazi makumbusho pale panaitwa City One, pale panaitwa City One pale. Kabla hii stand haijawekwa pale na gofa lile haijabadilishwa. Nilikuwa nafanya kazi pale tunauza furniture. Ilikuwa coach kama ile moja unanunua hata milioni 8, milioni 5, makocha mle ndani yale quality yenyewe original. Siku moja sasa nimekaa pale tuko reception. Siku moja wakakimbia, siku moja tukashangaa tu ameingia Diamond pale na Harmonize, wakaingia kuangalia makocha, wakapita, kaangalia picha fulani. Kuna picha fulani zinauzwa kama ya Michael Jackson inauzwa kwa 300,000. Ni picha fulani tu iko kwenye frame imechorwa. Bei yake ile eneo. Amen, amen. Watu wakapanic wakaanza kupiga nao picha, wanapiga picha, wanapiga picha. Kwa nini? Imeshakaa ni mfani ameshapewa mng'ao mahala fulani hivi. Kwa ile nyota imewaka. Baada ya kuwaka watu wanajisikia kupiga makofi. Kuna mtu hata hajaongea watu washapiga makofi, watu washafurahia. Na wewe ukiomba inawezekana kuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Ukiingia mahali kwa mtu anajisikia kukupa, kukutoa, mtu anajisikia kukubariki, mtu anajisikia kukushika mkono, mtu anajisikia kukuambia chukua nyumba hapa kakae, mtu anajisikia kukuambia Bwana chukua kiatu hapa kavae, mtu anajisikia kama chukua nguo hapa ondoka. Kwani nyota inaonekana. Inua mikono yako juu hapo ulipo. Rabasuku prosabala arababashetetes. Libroto para atakapila abidas. Nataka ukaombe leo, na baada ya kuomba Jumapili ya leo, kila aliyekanyaga mahali hapo utaanza kuona kuna mambo yanafunguka. Habari njema utaipokea kwenye kila eneo, iwe ni uchumi, iwe ni nini, utaona habari njema inatokea. Nataka ukaombe kwa imani maombi ambayo tunaomba kabla sijakuombea.
Watu wengi wanapenda kuombewa lakini penda kuomba. Sema amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda kwa kujua au kutokujua. Nisafishe kwa damu yako. Nisamehe Bwana katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nyota yangu imefunikwa katika jina la Yesu. Naachia neema na kibali katika jina la Yesu. Nyota yangu ikang'ae katika jina la Yesu Kristo. Nyota yangu ikaonekane. Kila aliyefunika nyota yangu kwa uchawi, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Nakutangazia wewe uliyefunika nyota yangu kwa uchawi, nisionekane, nisiolewe, nisipenye, nisifanye biashara, nisiwe na amani kwenye ndoa, nisiwe na afya njema. Achia leo, achia leo, achia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyamaza kimya na mkono juu. Rababosata barababahata. Naona kuna nyota ya mtu imewekwa makaburini. Ile nyota we leo nataka makaburini, achia. Achia nyota. Achia nyota. Achia nyota. Achia nyota. Achia nyota. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mighty name of Jesus. From today, namfungua kuanzia leo. Ameingia hatua mpya, hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine. Amepewa akili nyingi, hatia kufanya mambo yakafanikiwa. Ile nyota, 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 nyota ya familia naifungua leo, naifungua leo. Ninafanya vita, nafanya vita. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. From today you are free in Jesus name. Rameseketete piata. Ile nyota. Anataka naitaka, nataka nyota, nataka nyota, nataka nyota. Ataonekana. Anakuja afanikiwe kwao. Amekusudiwa na Bwana kupitia yeye. Uko yeye afanikiwe. Ule uchawi pigwa. In the name of Jesus. Kuanzia leo nataka achie. Haya, achia haraka haraka haraka. Mimi nawaona. Piga malaika. Malaika piga yote. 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 Naona moto. Naona moto. Naona moto. Ule uchawi, uchawi ufanyika, uchawi ufanyika kwenye maisha yake, kwenye uchumi wake. Haya, toka, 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 toka. Achia, achia, achia mikono yake. Mikono ile, mikono ya baraka, ya kushika fedha, mikono ya upenyo, mikono ya upenyo. Anza kuachia sahihi, achia sahihi, achia sahihi, achia sahihi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be free in Jesus name. Be free in Jesus name. Aya, nataka, nataka, nataka. Achia hatima yake, achia. Nataka achia. Achia uzao wake, kizazi chake, maisha yake. Nafanya vita na nyinyi. Ondoka, ondoka, ondoka. Malaika pigeni. Malaika piga wote. Malaika piga wote. Malaika piga wote. Nawaona mlikaa vikao vya kichawi, mlikaa kikao ulimwengu wa roho ili maisha yake yakwame. Mlikaa vikao ulimwengu wa roho ili maisha yake yashuke. Mmefunga tumbo, mmefunga miguu yake na hatua zake. Ninafungua, nafungua leo kwa moto, naachia moto, naachia moto in the name of Jesus. In the name of Jesus. From today you are free in Jesus name. Hamtakaa. Inua mkono juu zaidi, inua mkono juu zaidi. Hamtakaa. Hamtakaa kumzuia. Maseketeri mama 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 sabrada baba baba ya karababa yata rebete perimana masota barama mama kata barama yata rebeke shebreta baraha. Kuanzia leo tumbo lako limefunguka. You are free in Jesus name. In Jesus name. Be free in Jesus name. In Jesus name. Loose every power. Every power out of her. Nje. Nje yake unatoka kuanzia leo. Nje yake unatoka kuanzia leo. Wewe uchawi ushikilie maisha yake tena. Wala ndoa yake, wala hatima yake. 1, 2, 3. Uko huru kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono juu. Ikaramanderebe shatabarababa yatara. Naona moto unatembea kanisa lote. Naona moto unatembea kanisa lote. Inua mikono yako. Naona moto kwenye mikono. Ile mikono. Ile mikono. Ile mikono. Ile mikono. Ile mikono. Ile mikono. Wachawi wa ukoo, wachawi wa familia, wachawi nyumbani kwao, wale wachawi mlioinuka ili kumzuia asipange mipango, kichwa kimuume. Naona moto. Fire! Kanisa lote moto. Kanisa lote moto. Nasambaza moto. Kanisa lote. Naona moto. Ile nyota kwenye mapango, kwenye mapango, kwenye mapango, kwenye damu yake, kwenye mwili wake, kwenye moyo wake, kwenye paji la uso, kile kipanda uso, kwenye uso wake, toka! Parata parebebe sheteketes. Rame ribo sakatai.
Katabarababa yako sataha perama mama sete remama mama sapataha. Achia mama yule, achia baba yule, achia dada yule. Fire in Jesus name. Fire in Jesus name. Naona moto kuanzia leo, kichwa kitamuuma. Anafikia mipango tena sawa sawa kwa damu Yesu. Mipango yake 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 tena sawa sawa kwa damu Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ninaitumia damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ile nyota iliyofunikwa, mlifunika nyota yake asionekane, mtenge mbali na Mungu ili asipande. Naachia moto, naachia moto, kanisa lote moto, kanisa lote moto, fire! Kila mwanaume, wewe mwanaume, mwanaume aliyesimama Mungu roho, mwanaume aliyesimama Mungu roho, nakuona, nakuona, nakuona. Malaika pigeni. Sitaki furugu na wewe, nataka umwachie nyota. Mimi nataka nyota. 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 Iachie nyota. Achia nyota. Achia nyota. Achia nyota. Achia nyota. Achia nyota. Nyota njoo. Hebu sema njoo. Sema kwa sauti ujasiri, njoo. Ile nyota yangu ya kupika chakula kizuri wakanunua watu. Ile nyota yangu ya kufanya biashara nikaona faida. Ile nyota yangu ya amani kwenye ndoa, ile ndoa na kutamkia kwa jina la Yesu utakuwa mwenye kufanikiwa. Ile biashara na kutamkia kwa jina la Yesu utakuwa mwenye kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire! Yale mahusiano, tamka sema yale mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa kwa jina la Yesu, ule uzito nisiolewe, ule uzito nisioe, ule uzito nisiwe na maisha ya utulivu, ule uzito nisishike fedha. Toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. By fire, by power, by fire, by power. Muombeni huyo, muombeni huyo.